Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno.
Let us pray for the word of God,
Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tangu tumekuwa mahali hapa Baba asubuhi, inapendeza jinsi gani kuwa mbele zako.
because you are good. We are here since morning. It is good before you, O Lord.
Tunatamani tuendelee kukaa tena kwa masaa mengi, na sasa umefika wakati wa kupata chakula cha rohoni na kinywaji cha rohoni.
We desire to stay for so many hours. It is the time now that we will eat the food of the Spirit,
Basi umbariki kila mmoja ambaye analifuatilia neno hili.
so that you bless all of us who are watching this now,
Tunajua kwa makusudi kabisa leo, ili tuweze kujifunza na kupokea kutoka kwako katika jina lako Bwana Yesu, amen.
today, so that we might learn and receive from you in the name of Jesus. Amen.
Neno ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho nguvu iliyomo katika ubatizo.
The word today we are going to start, it is having the head, the power of baptism.
Nguvu iliyomo katika ubatizo.
The power of baptism.
Mathayo sura ya 28 mstari wa 19.
Matthew chapter 28 verse 19.
Mathayo sura ya 28 na mstari wa 19.
Matthew chapter 28 verse 19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and the Holy Ghost.
Maneno haya aliyazungumza Yesu Kristo mwishoni kabisa, wakati alipokuwa amefufuka na akiwa katika siku zake zile chache alizokaa na wanafunzi kabla ya kupaa na kurudi kwa baba yake juu mbinguni.
These words are the words spoken by Jesus Christ. And show at the end, when he was resurrected, when he was in his few days before going back to his Father in heaven.
Akawaagiza wanafunzi, yani wale waliomwamini,
And he also told his disciples, those who believe in him,
wale wanafunzi 11 ambao aliwachagua kama mitume,
those disciples who were 12, whom he selected them as apostles, so that they will go
kwamba waende wakawafanye mataifa.
and make the nations, and the nations, so that they will, all them were the children of God.
Mataifa walikuwa ni watu wengine ambao hawakuwa watu wa Mungu. Kwa hiyo waende hao wakawafanye kuwa wanafunzi wake Yesu mwenyewe na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
They should go to them, so that they will make them to become his disciples of Jesus, and baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Hayo yalikuwa ni maagizo ya Yesu kwa wanafunzi wake.
Those were instructions of Jesus Christ.
Lakini hatuna budi pia kujua hili neno ubatizo maana yake ni nini na lilitokana na lugha gani neno hili ubatizo.
And also we must know that what is the meaning of this baptism, and which language was it coming from, from the word baptism.
Neno ubatizo katika Kiswahili sisi tumelitoa katika Kiingereza
The meaning of baptism in Swahili and also in English,
kutokana na neno baptism kwa Kiingereza, baptism, tukapata tafsiri ya neno ubatizo.
and also it's coming from the word baptism in English, the translation of it, of baptism.
Lakini Kiingereza wao walitoa katika Kiyunani neno ambalo lilikuwa linaitwa bapto.
The meaning in English, they give it from the Greek. They give it the word bapto, B-A-P-T-O, from the Greek word, which is having the meaning,
Bapto, B-A-P-T-O kwa Kiyunani bapto, likiwa na maana neno hilo kwamba kuzamisha kitu.
it means immerse something.
Kuzamisha kitu, mfano wa kama tonge hivi, jinsi linavyoweza kuzamishwa katika mchuzi.
Immersing something is like something going in, as if it's going in the plow.
Ndio maana neno bapto, kuzamisha.
That's why the meaning of the word bapto.
Sasa tunaona jinsi ambavyo sasa ubatizo ule wa mwanzo kabisa ambao hata Yohana Mbatizaji, neno ile bapto linavyotumika wakati Yohana Mbatizaji alipokuwa anawabatiza watu
So we see how this baptism, or from the early church, even John the Baptist, the meaning of the word bapto, he was used in the time of John the Baptism, when he was baptizing before Jesus.
kabla ya Kristo. Na Biblia inaeleza jinsi ambavyo Yohana alikuwa anafanya hivyo mahali ambapo kulikuwa na maji mengi, ili apate kuwazamisha watu katika hayo maji, yani bapto au baptize kwa Kiingereza, kama ilivyoandikwa katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 23.
And also the Bible, it's telling us how John did the place where there were so many water, so that he will immerse people in the water, in all baptism, as what is written in the book of John chapter 3, from verse
Yohana sura ya 3 na mstari wa 23.
John chapter 3, From verse 23.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
John also. And John also was baptizing in Aenoni near Salem, because there was much water there, and they came and were baptized. And they were baptized.
Lakini pia Yohana alikuwa anafanya ubatizo katika mto wa Yordani, pale ambapo kulikuwa na maji mengi na mahala ambapo pia Yesu Kristo alibatizwa.
And also, and John was doing baptism. There were so many water in the place where Jesus Christ was baptized.
Hatuna budi kujua kwamba katika kila agizo au neno ambalo Bwana wetu Yesu Kristo aliagiza lilikuwa lina maana.
We must note that in every instruction or the word that Jesus was instructing, it was having the meaning.
Kulikuwa na maana kubwa ya kuagiza wanafunzi kwamba wafanye mataifa
There was a very big meaning or instructing the disciples how they should make the nations so that they will become the disciples and baptizing them.
kuwa wanafunzi na kuwabatiza. Hilo ni neno ambalo Kristo aliliacha kwa wanafunzi.
That word is the word that Jesus Christ has given it to the disciples.
Kwa hiyo ni neno la Mungu.
It was the word of God.
Amen. Ni neno la Mungu, na tunajua jinsi ambavyo neno la Mungu ni roho tena ni uzima.
It is the word of God. Because we know the word of God, it is the life in it.
Neno la Mungu li hai, lina nguvu.
The word of God, it is life, and it's having power.
Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili.
The word of God, it is the sharp sword.
Neno la Mungu ni moto ulao.
The word of God is the fire, consuming fire.
Tena neno ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
It is the word. It is a hammer that it can tear apart the stones.
Yeremia sura ya 23 mstari wa 29.
Jeremiah chapter 23.
Kitabu Yeremia sura ya 23 na mstari wa 29.
The book of Jeremiah chapter 23 from verse 29.
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, au kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Is not my word like a fire, says the Lord, and like a hammer that breaks the rock in pieces?
Neno la Mungu, agizo la Mungu. Biblia inasema kwamba neno hilo ni moto, na kama ni moto, neno hilo lina nguvu, lina uwezo wa kuteketeza.
The Bible says this word is fire. If it is fire, it's having the power. It's having the ability to tear apart.
Neno hilo ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
This word is a hammer that breaks the rock in pieces.
Na neno hili ambalo tunaliangalia leo la ubatizo, kuna nguvu ndani yake.
And this word, we're talking today, the baptism, there is power in it.
Kuna nguvu kama nguvu ya moto ulao.
There is a power of fire in it.
Tena neno hilo lina nguvu kama nguvu ya nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
And also this word, it's like the hammer that breaks the rock in pieces.
Neno hilo liko hai hata leo.
This is the word that is alive up today.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ni neno lililo hai hata leo, hili neno linaishi.
Because it is the word that is alive even today. This word is living. It is the living word up to now.
Linaishi hata sasa. Linatenda kazi hata sasa.
And also it's doing the action up to now.
Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 12.
Hebrews chapter 4.
Waebrania sura ile ya 4 na mstari wa 12.
Hebrews chapter 4 and verse 12.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even the dividing asunder of soul and spirit, and of the joint marrow, and it's a discern of the thoughts and intent of the heart.
Neno la Mungu li hai.
The word of God, it is alive.
Na neno hili kwa sababu ni neno lililo hai hata leo, ndio maana tuko hapa kujifunza habari za nguvu iliyomo katika ubatizo.
And this word, because it is the word that is alive, that's why we are learning with the power which is in baptism.
Amen.
Amen.
Kristo aliagiza, na alipoagiza kulikuwa na maana iliyo kubwa, na alipoagiza kulikuwa na kusudi la kutusaidia sisi, wala sio yeye.
Jesus has instructed, and he has instructed us. It's having its big meaning, and also instructed us because there is an ability for us to help us, and also instructed us that we will get the profit for those who believe in him.
Alipoagiza ilikuwa ni kwa faida ya wale wote watakaomwamini. Yohana sura ya 3
John chapter 3.
Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 5.
John chapter 3 verse 5.
Hapo ni maneno ya Yesu mwenyewe.
These are the words of Jesus himself.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Verily, verily, I say unto thee, except man be born of water and of the Spirit, he can't enter the kingdom of God.
Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho kuingia ufalme wa Mungu.
Verily, verily, I say unto thee, Except a man be born of water or of the Spirit, he can't enter the kingdom of God.
Maagizo ambayo Yesu aliacha yote ni maagizo ambayo tunatakiwa kuyaangalia sana, kwa sababu tusipoyaangalia na kuyatendea kazi, hatuwezi kurithi ufalme wa Mungu.
These are the instructions Jesus has left. We have to look very carefully at this instruction. If we don't look on this instruction, we cannot inherit the kingdom of God.
Na katika eneo hili linalohusiana na ubatizo, watu wengi hawataurithi ufalme kwa sababu wamelirahisisha sana, wamelifanya kuwa rahisi na lisilokuwa na ulazima wala lisilokuwa na umuhimu.
In this area of baptism, so many people will never inherit the kingdom of God because they have simplified, they make it simple and without any must or importance.
Lakini Yesu mwenyewe, unapoangalia maandiko katika kitabu kile cha Marko 16 mstari wa 16,
Oh, Jesus himself is said in this word, Mark 16,
kitabu cha Marko 16 na mstari wa 16,
the book of Mark, Mark chapter 16, verse 16.
tuone neno la Mungu kama Yesu alivyoliagiza.
The word of God as Jesus said, he that believes and is baptized shall be saved.
Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
But he that believes no shall be damned.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
He that believes,
Kwa hiyo kuokoka, kwanza unaamini.
if it is salvation, you have to believe.
Ukishaamini unabatizwa, hapo ndipo umeokoka.
When you believe, you're baptized. This is where you're saved.
Watu wengi wanaishia kusema wameamini, wanamwamini Yesu, wanamwamini Yesu.
So many people, they are ending in the words saying they believe, then they believe in Jesus. They believe in Jesus.
Lakini kumwamini Yesu, yeye ndiye ambaye amesema atakaye amini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Believing in Jesus, that he is the one who said, he that believes and baptized, he that not believes, means salvation, meaning is first,
Kwa hiyo kuokoka tungeweza kusema kwanza unaamini, ukishaamini unabatizwa.
when you believe that you baptize, there is where
Yesu anasema hapo ndipo utafanya nini? Ndipo utafanya nini? Utaokoka.
you'll be saved.
Lakini leo watu wanachukulia ndivyo sivyo.
But today, people, they take it opposite.
Mtu akiongozwa sala ya toba anaambiwa wewe tayari umekwisha kuokoka.
If a person is reading into the Lord's Prayer, it is knowing that it's ready.
Ni kweli mtu anapokuwa ameongozwa sala ya toba anakuwa ameamini, lakini kwa kadiri ya andiko,
It is true. When you've been led the Lord's Prayer, you are believing. According to the instruction of scriptures, he that baptized, you might see so many are ending in their journey.
aaminie na kubatizwa. Unaweza kuona wengi wanaishia katikati, na watu namna hiyo wako wengi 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 wengi.
There are so many, many, many.
Akwambia mimi nimeokoka.
Yes, I said I'm saved.
Ukimuuliza umebatizwa, ambia kubatizwa bado, lakini nilishabatizwa zamani.
And you said, are you baptized? I say, baptism to me is not yet. Yes, I've been baptized a long time ago.
Mimi nataka tu nikupe angalizo kwamba ni muhimu sana ukafuatilia maneno ya Yesu mwenyewe, kwa sababu mwanzilishi wa wokovu wetu ni nani?
I want to tell you something. It is very important to follow the instruction, the words of Jesus. Because the establisher of the faith is Jesus.
Ni Yesu. Kiongozi wa wokovu wetu ni nani?
The leader of our salvation is Jesus.
Ni Yesu. Sisi wengine tutabakia kuwa watumishi na walimu wa kuwaelezea watu lile ambalo Yesu mwenyewe aliagiza.
As for us, we become as a servants. That is what Jesus is instructing.
Lakini shetani kwa sababu ni mjanja sana na anatumia kanuni ya divide and rule, wagawe watu ili uweze kuwatawala kwa urahisi.
The devil, because he's a very much under understanding, and he do the divide and rule, so that he will manipulate the people, and he becomes successful.
Amefanikiwa sana kutugawa. Kutugawa
And dividing us
kwa sababu za kidini, kutugawa kwa sababu za kidhehebu, kutugawa kwa sababu za kiimani.
because of the reason of religion, or dividing us because of faith.
Tumegawanywa vipande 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 vingi sana, na kila kipande kina mambo yake, kila kipande kina imani yake, kila kipande kina historia yake, kina mambo yake.
We have been divided in pieces, a lot of pieces. But through these pieces, well, it's having a lot. Every piece is having its, every piece is having its history, and it's having its things.
Lakini ndugu zangu, mimi nataka tu nikwambie kwamba vipande hivi visikusumbue.
My people, but beloved, I want to tell you, these pieces should not disturb you.
Wewe liangalie neno la Bwana.
You just look unto the word of God.
Wewe liangalie neno.
You just look on the word of God.
Maana mtu anaweza kuwa na kipande chake, lakini hicho kipande chake yeye anajua ametoka nacho wapi, anakwenda nacho wapi na kwa sababu gani.
If a person having a piece, in that piece, a person know where that person comes from, and he knows where he's heading with that piece.
Mwingine atakwambia mimi niliota ndoto.
A person can tell I've dreamed.
Nilipoota ndoto nikamwona mtu mmoja mweupe mrefu sana anang'aa, akanijia akaniambia sio lazima ufanye hivi, unaweza ukafanya hivi ukafanya hivi, sio lazima hivyo.
When I dream, a certain white person is very shiny, and he came to me, and he told me that I should not do this. You have to do this, this.
Lakini
But
Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, utayafuata maneno ya Yesu.
If you are a disciple of Jesus, you will follow the words of Jesus.
Tutaona jinsi ambavyo si watu wote ni wanafunzi wa Yesu.
We might see that all the people, they are the disciples of Jesus.
Wengine ni wanafunzi wa hao waliowaongoza au waliowaaminisha maneno yao.
Some of them, they are the disciples of them who are leading them, or them who make them believe.
Lakini mimi leo ninakusihi kwa jina la Bwana ufanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu.
But me today, I'm telling, in the name of the Lord, becoming successful in the name, to you to become a disciple.
Hakuna mtu mwingine yeyote mwenye mbingu.
There is no one who is having heaven.
Hakuna mwanadamu mwingine yeyote ambaye atakuwa na mamlaka katika hukumu siku ya mwisho.
There is no any human being who is having authority in condemning in the end time.
Atakayeketi kwenye kiti cha hukumu siku ya mwisho ni Yesu Kristo.
Him that is sitting in the judgment seat is Jesus.
Wengine wote itakuwa tumesimama kwenye foleni, na kitakachokuwa kinaangaliwa pale ni jinsi tulivyoenenda kwa kulifuata neno au kwa kutokulifuata neno.
All of them will be aligned in the fallen. It's how according we follow the word of God. Oh, you're living in the word.
Wale waliofuata neno itakuwa ni heri kwao, watapona.
For those who follow the word of God, they'll be healed.
Wale ambao waliwafuata watu, waliwafuata wazee, walifuata dini, walifuata madhehebu, si walifuata nini, au watashangaa sana wakati Kristo atakaposema, siwatambui ninyi nyote mtendao maovu, ondokeni mbele zangu.
And those who follow people, or they follow the elders, or they follow the religion, or they follow domination, or they follow this and that, those will be surprised when Jesus will say, I don't recognize you who are evils and evildoers. Depart from me.
Oh, mbona mimi niliomba na kusali kwa jina lako?
I said, Lord, I have prayed a lot in your name.
Hiyo sio sababu.
It's not the reason.
Lakini Biblia inasema kwamba Mungu analiangalia neno lake.
The Bible says God is looking unto his word.
Amen.
Amen.
Mungu hamwangalii mwanadamu.
God is doesn't look into human being.
Mungu hamwangalii askofu.
God is doesn't look on anyone.
Mungu hamwangalii nabii.
God is doesn't look at a prophet.
Mungu hamwangalii mtume yoyote.
God is doesn't look at any apostle.
Yeye katika nyakati tulizo nazo analiangalia nini?
He's only looking unto his word.
Analiangalia nini?
He is only looking unto his word.
Sasa leo kuna watu wengi ambao wanakuja na hadithi nyingi.
Just today, there are so many people. They are coming with a lot of stories.
Ukitaka kupona, liangalie neno hili.
You can see. If you want to get healed, just look into the word.
Sasa utaweza kuona jinsi ambavyo Kristo Yesu yeye mwenyewe
We might see also how this Jesus Christ himself,
alibatizwa.
he was baptized.
Yeye mwenyewe alibatizwa. Lakini Yesu alibatizwa umri wake ukipata miaka kama 30 hivi.
He was baptized. But Jesus was baptized more when he was in the age of 30 years.
Na alipokwenda kwa Yohana Mbatizaji ili ambatize, Yohana Mbatizaji alikataa.
When he went to John the Baptist, John the Baptist was cancer.
Akasema, hapana, mimi nataka kuja kwako unibatize.
He said, no, I want to come to you to baptize me.
Inakuwaje wewe unakuja kwangu?
How come you come to me to baptize you?
Yesu akamwambia,
Jesus told him,
ukubali hivi sasa, sababu imetupasa kuitimiza haki yote.
allow yourself now that you should do according to what the scripture says.
Kuna haki ambayo mtu wa Mungu lazima uitimize.
There is a right of a person of God that you have to perform.
Na ndio maana Yesu mwenyewe akasema hii haki lazima niitimize mimi na waitimize wao watakaonifuata mimi.
And Jesus himself, he said, their right must be fulfilled. Those who follow me.
Angalia katika kitabu kile cha Yohana.
Let's look at the book of John.
Alikuwa ni Yohana Mbatizaji, lakini neno hili
This was John the Baptist.
tunalipata katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 17.
Let's look on the book of Matthew. Matthew chapter 13.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 17.
Matthew chapter 13.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
And at that time, Jesus, and they come Jesus in Galilee, Jordan, and he baptized to him.
Amekuja kwa Yohana kufanya nini? Amekuja kwa Yohana kufanya nini?
What did he come to Jordan to do?
Lakini Yohana alitaka kumzuia.
And also, John wanted to stop him and said, why do you come to me?
Akisema, wewe waje kwangu. Wewe waje kwangu. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa.
Saying, I have need to be baptized by thee.
Kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Come and baptize thee. And Jesus answered, said, surely it is now, if that becomes us to fulfill all the righteousness.
Basi akamkubali. Akafanya nini?
What did he do?
Sasa angalia kinachoendelea. Ndio ujue kwamba ubatizo una nguvu.
Look what is following. That baptism is having the power.
Na Yesu alijua siri iliyomo ndani ya ubatizo.
And Jesus knew the secret in the baptism.
Angalia Yesu amekwenda kwa Yohana Mbatizaji ili abatizwe.
Look how Jesus was when he went to John the Baptist, when he was baptized.
Yohana akataka kumzuia, akamwambia hapana, lazima ukubali niitimize haki yote.
And he said, no, you have to allow yourself and fulfill.
Mstari wa 16 kuendelea.
Look at this.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zilimfunukia.
And Jesus, when he was baptized, he went up straight out of the water. And lo, the heavens were open unto him.
Mbingu zilifanya nini?
And look at this heaven, what is?
Mbingu zilimfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
The heavens open unto him. And he saw the Spirit of God descending like a dove, and the light upon him, and a voice from heaven saying, this is my beloved Son, in whom I'm well pleased.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Haleluya. Hiyo sauti asingeisikia, hizo mbingu zisingemfunukia kama Yesu asingalikwenda kwa Yohana Mbatizaji akabatizwa.
That voice, if he weren't heard, if the heavens weren't open for him, Jesus here wouldn't was with John the Baptist on be baptized.
Lakini tendo lile la kubatizwa mbingu zilifanya nini?
That action Of being baptized, the heavens were open.
Zilifunuka. Sauti katoka wapi?
And the voice came from heaven and say, "This is my beloved Son, in whom I am beloved."
Juu mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kuna siri katika ubatizo ambayo watu wengi hawajui.
There is a secret. So many people, they don't know.
Kuna nguvu ya ajabu sana ya kiroho.
There is a power of spirit.
Kuna mambo ya rohoni tusiyofahamu makubwa ambayo yanafanyika mtu anapokuwa anabatizwa.
There is the things of the spirit that we don't know, that they are great, that when a person is being baptized.
Sasa katika mwili mtu anaona, mbona ni maji tu haya.
So in flesh, we just see it's only normal water.
Haya si maji.
You say, this is water.
Ndiyo, ni maji, lakini kwa sababu ni neno ambalo Kristo aliliagiza, neno hilo limekwisha kuwa roho na tena ni uzima, na ndani yake kuna siri ya ajabu ambayo watu wengi hali wakiwa hawajui wamekuwa wakiacha kubatizwa, na inakuwa ni hasara kubwa sana katika maisha yao.
Yes, it's true, it's water. Because it is the word that Jesus, that word is becoming a spirit. And inside of it, there is this great secret. So many people, they don't know that they should stop being baptized. It's very dangerous in their life.
Kuna nguvu katika ubatizo.
There is a power in baptism.
Hapa Mungu akawa anamhakikisha Yesu,
Here, God was assuring Jesus,
anamhakikishia Yesu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
that this is my beloved Son. In him I'm very pleased.
Maneno haya yalitamkwa baada ya Yesu kubatizwa.
These scriptures were being written to Jesus.
Mbingu zilifunuka baada ya Yesu kubatizwa.
The heavens opened when Jesus.
Kuna nini kwenye ubatizo?
What is there in the baptism?
Ndani yake kuna nini?
What is there inside the baptism?
Tuendelee kujifunza. Amen.
Amen.
Lakini sio hilo tu.
Not only that,
Nguvu iliyomo ndani ya ubatizo
the power which is in baptism, it's a identify the person, the faith that that person is the disciple.
inamtambulisha mtu imani yake kwamba yeye ni mwanafunzi wa nani. Iko hivi,
It's like this.
wakati wote mwanadamu awapo duniani, kwamba anajua au hajui, lazima awe mfuasi wa mtu fulani.
All the time when a human being is in the world, he knows that, oh, he doesn't know. He must become a disciple of Jesus.
Naelewa?
Do you understand one another?
Huenda hujui, lakini ilivyo ni kwamba kama humwamini Yesu, yuko mwingine unayemwamini na wewe ni mfuasi wa huyo.
You might never know. It is like this. If you believe in Jesus, if there is a person you believe,
Sasa hakuna namna ambayo unaweza ukajulikana kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu na tena ni mwanafunzi wa Yesu kama hujabatizwa kama Yesu alivyoagiza.
so now, there is no anything that you be known. You are a disciple of Jesus, and then you are a follower of Jesus if you are not baptized according to what Jesus was.
Nyakati za zamani,
In the times of the old age,
wakati wa Agano la Kale, hata wakati wa Agano Jipya, walikuwa wanamtambua mtu na imani yake kutokana na ubatizo aliobatizwa.
in the past of the Old Testament, they were recognizing a person and his faith from the baptism of the baptized.
Amebatizwa na nani katika imani gani?
Who was baptizing him?
Walikuwa wanafunzi wa Mafarisayo, walikuwa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, walikuwako wanafunzi wa Musa, walikuwako wanafunzi wa Yesu.
They were disciples of Pharisees. They were the disciples of John the Baptist. They were the disciples of Moses. They were disciples of Jesus.
Na hawa wote walikuwa wanafanyika wanafunzi namna hiyo kutokana na ubatizo ambao walikuwa wamebatizwa.
And all of them, they were becoming a disciples because of the baptism that they were baptized.
Kwa mfano,
So, for example,
Wayahudi wote walikuwa wanaitwa watu wake Musa, kwa sababu maandiko yanasema kwamba wote walibatizwa pale bahari ya Shamu,
the Jews, all of them, they were called the people of Moses because all of them, they were baptized in the Red Sea.
wakati maji yalivyokuwa yametindika bahari ya Shamu, Mungu alipoigawa bahari ya Shamu, yale maji yakafanya ukuta wa maji kushoto, akafanya ukuta wa maji kulia.
In the time when the water was, when God divided the Red Sea, and when the water wall was upon, and it was working wall on the left and right, and all the children of Israel, they passed through this Red Sea
Wana wa Israeli wote wakapita katika ardhi nchi kavu, maji yakiwa yametindika na kusimama kufanya ukuta kushoto na kulia, wao wakapita katikati.
and the bare land, and the water didn't do anything, and they passed through it.
Biblia inasema ya kwamba wote walibatizwa katika bahari ya Shamu wawe watu wake Musa.
The Bible says, all of them, they were baptized in the Red Sea so that they will become the disciples of Moses.
Naelewa?
Do you understand?
Walibatizwa katika bahari ya Shamu wawe watu wake nani?
They were baptized in the Red Sea
Wawe watu wa Musa.
so that they will become the disciple of Moses.
Na hivyo ikawa inajulikana kwa namna hiyo kwamba hawa ni watu wake Musa.
It was known by that way.
Wote walibatizwa pale katika bahari ya Shamu.
All of them, they were baptized there on the Red Sea.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
First Corinthians.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Where therefore let me think his stand that he that fall. All of them, they were baptized so that they will become a Moses.
Walibatizwa wawe nani?
They were baptized.
Kwa hiyo unapokuwa unabatizwa, wewe ndipo unapofahamika kwamba wewe ni wa nani?
When you are baptized, You yourself, where are you from?
Tena wewe ni wa wapi?
You and where are you from?
Kulikuwa na wanafunzi wengi kama nilivyoelezea hapo mwanzo, na walitambulika hivyo kutokana na jinsi
There are so many disciples, as I was telling you. That's according
walivyokuwa wameamini na kubatizwa. Marko sura ile ya 2 mstari wa 18.
how did they believe and they were baptized? And where are they from?
Kitabu cha Marko sura ya 2 mstari ule wa 18.
The book of Mark, chapter 2, from verse 18.
Nao wanafunzi wake Yohana na Mafarisayo walikuwa wakifunga.
And the disciples of John and of the Pharisees used to fast.
Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi?
And they come and say unto him, why do the disciples of John and of the disciples of Pharisees fast, but thy disciple fast not?
Hapa kuna wanafunzi wa Mafarisayo, kuna wanafunzi wa nani?
They're the disciples of Pharisees and the disciples of John.
Wa Yohana, hao wanafunga. Lakini wanafunzi wake Yesu walikuwa wafanye nini?
And those disciples of Jesus,
Walikuwa wafungi.
they never fast.
Sasa watu walikuwa wanajipambanua kwamba ni wanafunzi wa Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anawabatiza.
A lot of people, they thought that the disciples of Jesus, because Jesus, because he was baptizing them.
Angalia Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa pili.
John chapter 4, from verse 1. John chapter 4, verse 1 up to 2.
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza.
When therefore the Lord knew that the Pharisees had heard that Jesus made and baptized more disciples than John,
Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko nani?
Jesus was making a lot of disciples and was baptizing.
Alafu alikuwa anafanya nini? Kwa hiyo Yohana naye alikuwa anafanya wanafunzi wake.
And John himself,
Yesu naye anafanya wanafunzi wake.
and also Jesus was doing on his side.
Kwa hiyo kila mmoja wale anaowabatiza wanakuwa wanafunzi wake na wanatambulikana kwamba hawa ni wanafunzi wa nani.
Everyone was baptizing. They become his disciples. And they told, are the disciples of whom?
Sasa ndio maana unaweza kuona wanafunzi wa Yesu wa mitume wakifika mahali popote pale katika miji mbalimbali, na wakawa wanawakuta watu ambao walikuwa wanasema kwamba ni wanafunzi wa Yesu au wamemwamini Yesu, walikuwa wanawahoji, wewe ni mwanafunzi wa Yesu?
So now, we might see the disciples of Jesus or the apostles, they didn't reach as a person, and they found the people who they were disciples of Jesus, or they believe in Jesus.
Ndiye.
Are you a disciple of Jesus?
Hebu nieleze, wewe ulibatizwa kwa ubatizo gani?
Tell me, in which baptism did you baptize?
Kwa sababu ubatizo kama nilivyosema ulikuwa unapambanua wewe ni mwanafunzi wa nani.
As I said, baptism, it was having it. Whom are you a disciple?
Bado naamini jua kwamba ni mwanafunzi wa Musa au wa Mafarisayo au wa Yohana au wa nani.
Are you the disciple of Moses?
Kwa hiyo kila mmoja kulikuwa na namna yao ya kuwafanya wale watu kuwa wanafunzi wao.
Or you are the disciple of Moses? It was having its meaning.
Kukawa kuna namna aidha kuwabatiza kama ilivyokuwa anafanya Yohana Mbatizaji au Yesu Kristo mwenyewe.
So that you become as a disciple in one way or another. Or Jesus himself.
Kwa hiyo akina Paulo wakati wanahubiri Injili, wakifika katika miji wakikuta watu ambao wao nao wanasema kwamba ni wanafunzi wa Yesu, walikuwa wanawaita, ninyi wanafunzi wa Yesu, hebu tuambie mlibatizwa kwa ubatizo gani?
So Paul believed this. And they reached the beach. As they found the people who were their disciples of Jesus. Are you a disciple of Jesus? Which baptism were you baptized?
Walikuwa na cross check kama kweli ni wanafunzi wa Yesu au hawaelewi nini maana ya kuwa mwanafunzi wa Yesu.
They were cross-checking them. Are you a disciple of Jesus? Oh, you don't understand the meaning of becoming a disciple of Jesus.
Sasa angalia ilivyokuwa hapa. Matendo ya Mitume sura 19.
Let's look at the book of Acts.
Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
The book of Acts chapter 19,
Nataka twende toka tu ujifunze uweze kuelewa.
verse 1 up to 5.
Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Acts chapter 19, from verse 1 up to 5.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso.
And it came to pass that while Apollo was at Corinth, Paul, having passed through the upper coast, came to Ephesus and finding certain disciples.
Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akakutana na nani?
What did he meet them?
Wanafunzi kadha wa kadha huko.
A lot of disciples there.
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
He said unto them, have you received the Holy Spirit since you believe?
Walipokea baada ya nini?
And they said unto him, they received the Holy Spirit after believing.
Baada ya kuamini. Mambo yote ya imani yatakiwa yaanze baada ya mtu mwenyewe kuwa amekata shauri kuamini.
Everything of the Spirit, they have to begin until the person believe.
Akawauliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
And he asked, have you received the Holy Spirit since you believe?
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
And they said unto him, we have not as much heard whether there will be any Holy Spirit.
Tuko pamoja?
Are we together in this?
Wasema hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hawajasikia.
Even hearing that there is a Holy Spirit, they never heard.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
And he asked them, and he said unto them, unto what were you then baptized?
Ninyi mnasema wanafunzi wa Yesu, mlibatizwa kwa ubatizo gani?
They said unto Jesus' baptism.
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Then said,
Kumbe ni wanafunzi wa Yohana, wao wanasema mdomoni, wanasema ni wanafunzi wa Yesu.
and say we were baptized. And they said unto John baptism.
Wakati wa ubatizo kwa ubatizo wa nani?
They were baptized in which baptism of John?
Wa Yohana. Tulibatizwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu.
And then Paul said, John verily baptized with the baptism of repentance, saying unto people that they should believe on him which should come after him, that is on Christ Jesus.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus.
Unaona?
You seen it?
Kulikuwa na namna nyingi ya kuwabatiza watu.
There are so many ways of baptizing people.
Sasa ilibidi mpaka watu wapate mafundisho waweze kupambanua na kujua kwamba kumbe unapobatizwa unafanyika kuwa mwanafunzi wa,
So people, they're getting these doctrines without knowing. When you're baptized, you are becoming a disciple.
na ili ufanyike kuwa mwanafunzi wa lazima ubatizwe kwa maagizo yake au maelekezo ambayo yeye aliyetoa.
So that you become a disciple, you must be baptized according to the instructions for them who were allowed this.
Sasa hapo wanaulizwa, wanasema wao ni wanafunzi wa Yesu, wakihojiwa ubatizo wa Yohana.
So they are asking, these are the disciples of Jesus.
Kaambia no, huwezi kubatizwa ubatizo wa Yohana alafu unasema ni mwanafunzi wa Yesu.
It was the baptism of John. You cannot be baptized in the baptism of John so that you become a disciple of Jesus.
Yohana alikuwa anabatiza, alikuwa na sababu zake, na ubatizo wa Yesu una sababu zake.
John was baptizing with his own reason, and the baptism of Jesus was having its reason.
Kwa kila mmoja alikuwa na sababu zake tofauti.
Everybody was having his own due reason.
Sasa wewe unamwamini nani?
So whom do you believe?
Watu hao wakagundua kwamba kumbe walikuwa wanaofahamu, wakakubali kwamba wanatakiwa kubatizwa ili wafanyike kuwa
These people found out that in their mind that they believe that now that they should be baptized so that they'll become the disciples of Jesus.
wanafunzi wa Yesu. Ndio maana sasa utaweza kuona wanafunzi wake Yesu wakati wanahubiri Injili walikuwa wanawaambia watu kwamba watubu dhambi zao alafu waende wakabatizwe.
That's why we might see the disciples of Jesus, when they were preaching the gospel, they said they should repent so that they will go and be baptized.
Yaani wamwamini Yesu alafu waende wakabatizwe.
That they believe in Jesus so that they'll go and be baptized.
Sasa sivyo ilivyo leo.
It's not like how it is today.
Wako watu ambao leo wanaambiwa kwamba umekwisha kumwamini Yesu lakini huna haja ya kubatizwa kwa sababu wewe ulishabatizwa ulipokuwa mtoto mdogo.
There are so many people today. They're told, you have already believed Jesus. You don't need to be baptized because you have already been baptized when you are a little child.
Sasa inategemea ubatizo huo wa mtoto mdogo ulibatizwa kwa kanuni za nani ili uwe mwanafunzi wa nani?
I ask this. Was this the baptism of a little child? Is it the instruction of who? Who? So that you become a disciple of who?
Sababu ubatizo wa Yesu ni ule ambao mtu akiamini,
We say the baptism of Jesus. If him who believe, if he believe, he should be baptized as with Jesus.
anatakiwa abatizwe kama Yesu alivyoagizwa.
And Jesus did.
Ndipo alipoambiwa kwamba tubuni mbatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
And there they were told that they repent and be baptized, each and every, in his name, Jesus Christ.
Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 36 mpaka 38.
Acts chapter 2 verse 36 to 38.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 38.
Acts chapter 2 verse 36 to 38.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini.
Therefore let all the house of Israel know assured.
Hapo alikuwa ni Petro anahubiri hapo. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Here Peter is preaching. Assured that God had made that the same Jesus whom you crucified, both Lord and Christ.
Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Now when they heard this, they were pricked in their heart and said unto Peter, to the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit.
Sasa watu wakawa wanaelekezwa sasa kwamba mnataka kuwa wanafunzi wa Yesu,
So, people were instructed, if you want to become a disciple of Jesus,
unahitajika tu kutubu dhambi zako, umesha kuziacha.
you must repent, then depart from sin.
Ukishatubu namna hiyo mbele za Kristo, sasa utapaswa kubatizwa ili uwe mwanafunzi wa Yesu.
If you repent from that before the Lord, now you must be baptized so that you become a disciple of Jesus.
Ndio maana unaweza kuona jinsi ambavyo Yesu akionyesha kuwa kielelezo, akionyesha mfano kwamba yeye mwenyewe tayari alikwisha kuwa mtu mzima mwenye uwezo kupambanua mema na mabaya, mwenye uwezo kufanya uamuzi wake yeye mwenyewe kwamba amfate nani.
That's why we might see Jesus, how he become a pillar, or he become an example. He himself was an older man, and he knowing good and bad, he's having the ability of his own willing that who he should follow.
Ndipo wakati ambao alikwenda kubatizwa, Biblia inaeleza jinsi ambavyo alikuwa na umri upatao miaka 30 wakati Yesu alipokuwa anabatizwa.
This were that he was baptized. The Bible says was having the age of 30 years old when Jesus was baptized.
Luka sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 23.
Luke chapter 3 from verse 21.
Luka sura ya 3 mstari ule wa 21 mpaka mstari wa 23.
Luke chapter 3 from verse 21 to 23.
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua.
Now when all the people were baptized, it came to pass that Jesus being baptized and praying, the heavens was opened, and the Holy Ghost descending in the bodily shape like a dove upon him.
Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye nawe.
And the voice came from heaven, which said, Thou, O my beloved Son, in thee I am well pleased.
Mstari wa 23.
From the verse 23.
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli.
And Jesus himself began to be about 30 years of age, being as was supposed the son of Joseph, which was the son of Heli.
Miaka 30 Yesu anabatizwa, akionyesha jinsi ambavyo
30 years old, Jesus was baptized.
Shows this word, Jesus himself was the one who decided and also allow himself to be baptized.
Tendo lile ni tendo la mtu ambaye yeye mwenyewe amekwisha kuamua kumwamini Yesu, alafu pia anaamua kubatizwa. Sio mtu mwingine anaamua kwa niaba yako, la hasha.
It's not like the other person that would decide for you.
Mtu yeye mwenyewe anapaswa kuamua kwa habari ya imani yake.
He himself decided. He should decide or the concerning his first.
Amen. Na hata alipokuwa mtoto mdogo Yesu, wazazi wake walimpeleka hekaluni,
And also when he was a little child, his parents, they took him to the temple.
na kule mtumishi wa Mungu akambariki mtoto Yesu na wazazi wake.
And there, the servant of God blessed the child Jesus and his parents.
Na Biblia inaeleza wazi kwamba wazazi walimchukua mtoto Yesu ili waende wakamweke kwa Bwana, akawekwe wakfu, kama jinsi ambavyo hata siku ya leo watoto wako hapa wadogo ambao bado hawana ufahamu, hawajui lolote, tutawaweka wakfu kwa Bwana mwishoni, ili Mungu awawekee ulinzi, Mungu awaepushe na magonjwa, Mungu awakinge na roho chafu.
The Bible says openly, their parents took Jesus so that they will put a declaration to the Lord. As you might see it today, the children are here. They don't have even an understanding. We'll put them before the declaration before the Lord, so that God will put protection. God will put away the disease, so that God will protecting them from the evil spirit.
Watoto wanahitaji ulinzi wa Bwana.
The children need the protection from the Lord.
Ndio maana wanapozaliwa mapema tunawapeleka hekaluni na kuwaweka wakfu, kama jinsi ambavyo mtoto Yesu yeye naye alipelekwa hekaluni alipokuwa mtoto.
That's why when they are born early, there is this principle. According to how Jesus was being given to the temple when he was little.
Angalia Biblia yako katika kitabu kile cha Luka, Luka sura ya pili mstari wa 21 mpaka 22, alafu tutaangalia 25 mpaka 27, alafu 34.
Look at the book. Look at the book of Luke, chapter 2, from verse 21 to 23. And also we'll look at 22.
Luka sura ya pili mstari wa 21 mpaka 22 kwanza.
27. Let us look.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
And when the 8 days were accomplished for the circumcision of the child, his name was called Jesus, which was the name of the angel before he was conceived in the womb.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana.
And when the days of purification according to the law of Moses were accomplished, they brought him to Jerusalem and present him to the Lord.
Wamweke kwa nani?
That is according to, look at the verse 25 to 27.
Angalia mstari wa 25 mpaka 27 sasa. Mstari wa 25 mpaka 27. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
And behold, there was a name in Jerusalem whose name was Simeon, and the name was just devout, waiting for the consolation of Israel, and the Holy Ghost was upon him.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana.
And it was revealed unto him, Holy Ghost, that he should not see death before he had seen the Lord Christ.
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria.
And they came the Spirit into the temple, and when the parents brought the child Jesus to do for him after the custom of the law.
Wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Walimfanyia nini?
What did they do to him?
Mstari wa 34.
The verse 34.
Hapo hapo Luka sura ya pili mstari wa 34.
Here, there, and look.
Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa.
And Simon blessed them and said unto Mary his mother, Behold, this child is set for the fall of the rising again of many in Israel, and for the sign which shall be spoken against.
Simeoni akawabariki, hakumbatiza yule mtoto, alimbariki.
Simon blessed them and said unto Mary.
Lakini sio hilo tu, Yesu Kristo yeye mwenyewe alipokuwa katika huduma, watoto wengi walikuwa wanakuja kwake.
He blessed them. He himself, Jesus, they were having a lot of,
Wakati mmoja wanafunzi wake wakawa wanawazuia watoto, amba watoto msitie vurugu hapa, wanawazuia, ondokeni, ondokeni.
they were putting an obstacle to children.
Yesu akasema hapana, waacheni watoto wadogo hawa waje kwangu, maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wa kwao.
They were putting obstacle to children. Allow the little children so that they will come to me.
Watoto wale wakakaribia pale, Yesu akawa amewakusanya pale, na Biblia inasema kwamba akawabariki wale watoto,
These children, the kingdom of God is staying there. And Jesus gathered them. And also he blessed them.
aliwaombea mema, aliwaombea ulinzi, aliwaombea wawe mbali na kutumikishwa na kusumbuliwa na magonjwa.
And he prayed for them. And he prayed for the protection. And he was praying for them, they should be very far with all the disease.
Watoto wanaugua ugua magonjwa ya ajabu, watoto wanalialia usiku, kuna mambo ya ajabu, wanafuatiliwa watoto wao na mapepo na nini.
And the children were crying in the night. And these people were having demons and a lot.
Watoto hawa wakiwekwa madhabahuni na kuombewa, mambo hayo yanakuwa na mbali na watoto.
They were put in the temple and being prayed. And all the things will be far from the children.
Amen. Hey, Mathayo sura ya 19 mstari wa 13 mpaka 15.
Matthew chapter 19,
Mathayo sura ya 19 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15.
from verse 13 up to 15.
Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao.
There where he brought unto them the little children, that he should put his hand in them and pray.
Aweke nini? Aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
And the disciples
Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana
rebuked them. But Jesus said, Surely little children forbid them not to come unto me, for such is the kingdom of God.
walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
For such is the kingdom of heaven.
Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko.
And he laid his hand on them and departed thee.
Akawaombea watoto, akawabariki. Hakuwabatiza sababu bado walikuwa hawajafikia mahali watoto hawa kufanya maamuzi yao wenyewe ya kubatizwa.
He didn't baptize, and still they haven't reached for them to decide of being baptized.
Sasa
So now,
tunaangalia zaidi, kwa nini ubatizo?
we are looking into it. Why is baptism?
Kwa nini ubatizo hata siku tulizo nazo? Kwa nini watu wabatizwe?
Why is baptism very important in the days we are into? Why people should be baptized?
Kwa nini baada ya kuamini tunatakiwa kubatizwa? Na jambo hili linakuwa ni shida, ni mgogoro.
Why after believing that you should be baptized? Because it's a problem and it's becoming an agreement.
Hapana, unajua wewe ulishabatizwa usibatizwe tena.
This person, he should be baptized.
Yaani kuna watu wengi wameokoka, lakini eneo hili limekuwa ni shida.
It is very so many people have been born again. It is becoming a problem.
Lina shida kwa sababu ya umuhimu wake.
It because there's a problem and something important in it.
Shetani anajua umuhimu wa ubatizo katika Kristo, na anajua mtu aliyebatizwa nguvu gani iko nyuma yake.
The devil knows the importance of baptism in Christ. And he knows that this person who is baptized is having the power.
Mtu aliyebatizwa ana thamani gani katika mambo ya rohoni.
The person who is baptized is having that situation.
Huyu ni mtu wa namna gani mbele za Yesu?
This is a person of weight, a person in before Jesus.
Anajua shetani. Ndio maana tunaweza kuona wengi tuliwahiwa, wengi tuliwahiwa pamoja na mimi mwenyewe, tuko watoto wadogo.
That's why we might see so many people we have been, when we were little children,
Unaona? Tunanyunyiziwa maji namna hiyo, alafu ukishakuwa mtu mzima unaambiwa wewe ulishabatizwa, baba yako wa kiroho ni fulani, mama yako wa kiroho fulani.
we have been put water in us. When you become old enough, were you baptized? Your father, spirit father is this.
Hilo jambo nakwambia lina nguvu, utashindana nalo hilo.
That thing, I'm telling you, it's having power. You will struggle with it.
Ye.
I'm telling you, yeah.
Mtu akwambia, hey, alafu baba yangu ubatizo, alafu mama yangu nitamwambia nini?
I said, my father in spiritual father, my godfather or my godmother.
Yaani mimi nilishabatizwa.
For I was baptized.
Lina nguvu sana.
It's having power in it.
Kwa nini kuna nguvu hapo?
Why is there the power?
Nataka siku ya leo ujue kwa nini shetani ameweka nguvu katika neno hili.
I want to tell you why the devil has put power in that.
Amen. Hapa ni mahali palipo pa muhimu sana ambapo panaweza aidha ukakosa mbingu kwa ajili yake au ukapata mbingu kwa ajili ya jambo hilo.
Here is the very important place where you might miss the heavens or you might get the heavens because of this act.
Maana ni agizo la imani, ni agizo la Yesu, ni neno la Mungu.
It is the instruction of faith. It is the instruction of Jesus. It is the word of God.
Neno hilo ni moto ulao.
This is the word of God, which is the consuming fire.
Neno hilo ambalo Kristo ameagiza kwa habari ya ubatizo, neno hilo ni upanga ukatao kuwili.
This is the word of God. It's talking about it is the sharp sword that cut pieces of rock.
Hilo neno ambalo Kristo ameliagiza, kama utalitimiza neno hilo ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande katika jina la Yesu.
This is the word that Jesus is instructing. This word, it is the hammer that breaks the rocks in pieces in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo adui anahakikisha anakuwekea wigo, anakuwekea ukigo, usije ukakubaliana na hili jambo, kwa sababu anajua ukishakubaliana nalo na ukilitimiza tu, wewe umekwisha kuhama kwenye ulimwengu wa roho, hauwi mwanafunzi wake yeye tena, lakini unahamishwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe unakuwa ni mwanafunzi wa Yesu.
So the enemy is making sure that he is putting an edge in you so that you will never understand or knowing. And when you are assured with it, you yourself, you transformed. You will not become of his disciple. You becoming and transformed to be a disciple of Jesus.
Na baada ya hapo sasa, kwa sababu umelitii hili agizo, Yesu ana ujasiri wa kusimama kwa ajili yako, kwa sababu umekubali kubatizwa, umekubali kufa na kuzikwa pamoja naye na kufufuka pamoja naye, na tena nguvu za Mungu za ufufuo zinakuwa juu yako.
And after there, so that you obey this, Jesus is standing before you because you have decided to die and being resurrected with him, and the power of God is been upon you.
Yesu hawezi kukubali baada ya hapo mtu mwingine akuchezechezee wakati umekwisha kubatizwa, na Biblia inasema kwamba umekwisha kumvaa Kristo.
Jesus will never allow any person to play around with you because you're baptized. The Bible says you have died with Christ.
Wewe umekwisha kuwa rasmi ni mtu wa Yesu kupitia ubatizo.
You are becoming righteous before Jesus through baptism.
Na sasa wewe ni mwanafunzi wa Yesu, umekwisha kuhama kama jinsi ambavyo watu wale walikuwa ni wanafunzi wa Yohana wakati walipobatizwa ubatizo wa Yohana, wakawa ni wanafunzi wa Yohana.
So now you are a disciple of Jesus. You have been transformed as when they were baptized. When they were baptized in the baptism of John.
Lakini kwa sababu ndani yao walikuwa wamemwamini Kristo na wanataka kuwa wanafunzi wa Yesu, wakakubali tena kubatizwa kwa ubatizo aliouagiza Kristo, ili sasa watambulike kwamba ni wanafunzi wa Yesu.
Because through them, they believe in Jesus and they want to become a disciple of Jesus. They become to be baptized as Jesus wants them to be baptized. They know that they are the disciples of Jesus.
Ni namna hiyo.
It was in that way.
Hauwezi ukaenda ukabatizwa kwa ubatizo mwingine ambao Kristo hakuuagiza, alafu unarudi unasema mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
You cannot be baptized as a simple baptized and say, I am a disciple of Jesus.
Wewe huelewi. Huelewi.
You never understand.
Huna kitambulisho.
You don't have the identity.
Huna identity. Huna.
You don't have the identity.
Hujafanya lile agizo ambalo ulikuwa umeambiwa juu ya ubatizo.
You haven't done the instruction which you're supposed to do.
Sasa jambo hili lina maana kubwa sana.
And this act is having a very big meaning.
Amen. Twende katika Warumi sura 6 mstari wa 3 mpaka wa 6 sasa.
Let's go to the book of Romans.
Warumi sura ile ya 6 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6.
Romans chapter 6 from verse 3.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Know ye not, for so many for us were baptized into Jesus Christ were baptized into death.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Therefore, we are buried with him by baptism into death, that like as a Christ was risen up from dead by the glory of the Father, even so also we should walk in his newness of life.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
For if we have been planted together in the likeness of his death, you shall also be in the likeness in his resurrection. Knowing this, know this, our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should serve sin.
Haleluya. Kwa hiyo Biblia inaeleza jinsi ambavyo tunapokuwa tunabatizwa tunazikwa pamoja naye.
So we know how that when we were baptized, we have been baptized before him, as the word was instructed.
Unajua ubatizo huu kama nilivyoelezea, baptism, bapto kwa Kiyunani, Mtu anazamishwa.
As the word is told in Greek, bapto, that somebody has been immersed.
Kwa hiyo kuzamishwa kwenye maji ni ishara ya kuzikwa pamoja na Yesu.
He's been immersed in water. It means it is how you've been put in death together with Jesus.
Na wakati unapotoka ndani ya maji pia kwa imani ni ishara ya kufufuka pamoja na Kristo.
And also according when you're immersed in water, by faith is showing the sign that you are immersed together with Jesus.
Angalia tena Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Wakolosai sura ile ya 2 na mstari ule wa 12.
Colossians chapter 2. Colossians chapter 2 verse 12.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Buried with him in baptism, where you also are risen with him through the faith of operation of God, who has raised him from dead.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo mtu ambaye anaamini ya kuwa Kristo Yesu alisulubiwa, baada ya kusulubiwa alizikwa, alipozikwa siku ya tatu akafufuka.
So a person who believes that he knows that Jesus was crucified and he was buried on the third day, and he was resurrected.
Sasa tendo hilo kwa imani linafanyika kwa njia ya ubatizo, kwamba ninazamishwa katika maji kama jinsi ambavyo Kristo Yesu alizikwa.
As through faith, it is the sign of baptism, as it was baptized in the water, that Jesus was buried.
Ninatoka majini kama jinsi ambavyo Kristo Yesu alifufuka kwa wafu, mimi nami ninafufuka pamoja naye, tena ninakuwa na upya katika uzima katika jina la Yesu, kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Kristo.
And he is coming out from the water according to how Jesus was resurrected. I myself am be resurrected again, again in the new way in Jesus' name. By believing the power of God whom resurrected Jesus.
Sikiliza. Hivi tulivyo sisi ni dhaifu sana kwa habari ya mambo mengi katika mwili.
As we are, it's very simple.
Kuna ule utu unaitwa utu wa kale.
As we call told, it's an act.
Alafu kuna utu mpya ndani ya Kristo.
There is a newness.
Huu utu wa kale na utu mpya, Biblia inaeleza jinsi ambavyo
This newness, as we are baptized,
tukibatizwa tunauvaa utu mpya.
if we are baptized, we are having a new body.
Maana ni kwamba ule wa kale unaharibiwa, ni kama tunauacha kwenye kaburi.
And that old age,
Yaani Yesu alipokuwa amefufuka na kwa wafu kaburini, mwili wake haukuwa kama ule aliokuwa nao mwanzo.
it is like we are putting it in the grave. When it's been resurrected again in the grave, it is not as it was in the beginning.
Ndio maana wanafunzi wake walikuwa wanaweza kujifungia ndani chumbani, wamekaa kabisa, milango na madirisha yamefungwa, lakini wanashangaa Yesu amewatokea, yupo katikati yao pale.
That's why his disciples, they were locking up themselves. And they locked themselves so that there will be Jesus appeared in the mix of them.
Akufungua mlango, tayari alikuwa na mwili mwingine.
And he opened the door. And also he was having a new flesh.
Tayari katika ulimwengu wa roho alikwisha kufufuka katika wafu.
In the spiritual realm, he was resurrected in the dead.
Kwa hiyo hakuwa na mwili au uwezo ule wa mwanzo.
And also he was having the ability.
Sasa huyu alikuwa ni Yesu mwingine,
This was Jesus in another body.
alikuwa na mafuta mengine.
And it was in another oil.
Vivyo hivyo mtu ambaye amebatizwa, watu wengi wanatumikishwa na mapepo, wengi wanaonewa na nguvu za giza, wengi wanatumikishwa, wanaonewa, wengi wanakandamizwa namna hiyo.
And also it's according for the person who is baptized. He's been immersed. You will never be tormented by the power of darkness or any of those who have been afflicted with any kind of power.
Mimi nakwambia ni kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa huko unakokandamizwa,
I'm telling you, you are a disciple.
bado hujawa wa Yesu.
You're not of Jesus.
Bado kuna mahali fulani ambapo bado ukiisha kubatizwa rasmi na sasa ukawa ni mtu ambaye umekufa na kuzikwa pamoja na Kristo, ukafufuka pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu na kuvaa huo mtu upya ambao unatajwa katika Biblia, tayari wewe umekwisha kusajiliwa kwamba ni mwanafunzi wa Yesu, na tena umekwisha kutekeleza na kutimiza agano lile ambalo unatakiwa ulifanye ili rasmi utambulike kwamba ni mwanafunzi wa Yesu.
There is a place. If you're baptized, surely, and you become a person who's dead, but together with Christ, and you're resurrected with him, and believing the power of God, and wearing that newness in the Bible, ready, you have been tormented, they've been counted as a disciple of Jesus. And also you have did the act, the covenant that was supposed to be done. Surely that you are a disciple of Jesus.
Na sio hilo tu, lakini sasa mbingu ina uwezo kusimama kwa ajili yako, kwa sababu umekwisha kusajiliwa, umekwisha kuamini, umekwisha kubatizwa, umezikwa, umefufuka pamoja na Kristo, umekwisha kufanyika upya ndani yako.
Not only that, also the heavens, they were stood before you. Because you have been joined and you believed, then you have been baptized in Jesus, and also you become newness.
Sasa mahala hapo wewe unakuwa umehama au umehamishwa katika ulimwengu wa roho, kutoka katika mamlaka iliyokuwa inakutumikisha mwanzo, kule ambako ulisajiliwa mwanzo, kule ambako ulikuwa ni mwanafunzi mwanzo, lakini sasa wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
And that place, you have transformed, been transformed from the authority of tormented in the power of darkness, where you were afflicted. Now you are a disciple of Jesus.
Na ndio maana Yesu akasema hivi, aaminie na kubatizwa ataokoka.
It's like this. Jesus said, he that believes and be baptized shall be saved.
Kwa sababu ukibatizwa unabatilisha mambo ya kale, unabatilisha kule ulikokuwa mwanzo, na sasa wewe ni mwanafunzi wa Yesu katika jina la Yesu.
You are speaking that the things of the past. Yes, where you were. Well, now you are a disciple of Jesus in the name of Jesus.
Kuna kuwa na nguvu za Mungu zinazoambatana na wewe.
You are having the power that goes together with you.
Sikiliza, ni hivi tunaona jinsi ambavyo mifano tu kawaida, mifano ambayo raia wa nchi na nchi utaweza kuona hatufanani.
We see how it is very normal in a normal example. These citizens, we're not the same.
Raia wa Tanzania na raia wa Marekani hatufanani.
The citizen of Tanzania,
Tanzania unaweza kwenda mahali
you might go a Tanzanian in a foreign country.
na ukapata tatizo katika nchi ya ugenini na isionekane kama ni
You might get a problem in a foreign country.
It might not be seen a very big problem in your own country.
tatizo sana kwa nchi yako, lakini sivyo walivyo wenzetu wa Marekani kwa mfano.
It's not how the people are. For example, in America.
Ikijulikana kwamba yuko Marekani mmoja amekamatwa, sijui ametiwa gerezani, si wapi, katika nchi fulani, hilo ni tatizo kubwa sana hilo la kidiplomasia, unaelewa?
If you know that there is one American that has been locked up in a certain cell, in a certain country, that has become a very big problem.
Sijui kama unajua.
I don't think if you know.
Yaani wao raia wao mmoja ni wa thamani sana sana na hawataki aguswe.
Them Americans, their citizens, they are very valuable to them that will be touched by anyone.
Chezea raia wengine, lakini usichezee raia wa Marekani.
Played with other any citizen in any nation.
Unaweza ukashangaa kabisa maamuzi ambayo yanaweza kufanywa na serikali juu yako.
You might be surprised. The things that will be done to this
Kwa nini? Ile kuwa raia wa nchi hiyo, wewe ni mtu wa thamani sana.
that will become a citizen of that country.
Sasa unaweza kutoka katika nchi ambayo haikuthamini kwa mfano, lakini baadaye tunaona watu wanabadilisha uraia, baadaye ukapata uraia huo wa hiyo nchi, status yako imebadilika kabisa, sio ile ya zamani.
You might come from the country which they don't value and be changed to this. And also you might get that citizen of that country. And your status is changed. You become not anywhere you go as a citizen of United States.
Mahali popote ukifika, ukionyesha pasi ya Marekani, watu wanakushughulikia kwa tahadhari.
And people, they look at you with caution so that they will never knowing anything.
Usije ukifanyika jambo lolote lile alafu ukaripoti kwenye ubalozi, mambo yanaweza kubadilika kabisa.
Things will start changing.
Sasa ndivyo ilivyo kwenye imani, ndivyo tunavyokuwa kwenye wokovu.
As this is how according this in faith. This is
Ni ya namna tofauti kabisa.
it's according, it's very different.
Wakati huu sasa ukiliitia jina la Bwana, mbingu inasikiliza.
If you call upon the name of the Lord, the heavens listen.
Ni nani huyo anayeita?
Who is this that you have been joined?
Maana wewe umekwisha kusajiliwa. Kama kulikuwa na nguvu za giza zinakutumikisha, sasa mambo yamekwisha kubadilika.
If there is a power of darkness that tormenting you, and the things have been changed, and you become a person of Jesus.
Huyu mtu amekwisha kuwa mtu wa Yesu. Amekwisha kuwa mtu wa Yesu. Na sasa mambo yanabadilika kabisa katika ulimwengu wa roho, na unaweza ukashangaa pepo wakaanza kupiga kelele wenyewe kwamba tunatoka, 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 kwa sababu tayari
And when you become a person of Jesus, and things are changing in the spiritual realm, and you might see the demons like it's like, and it's ready.
thamani yako, hali yako katika ulimwengu wa roho imekwisha kubadilika.
It's only the value of yours in the spiritual realm. It's changing.
Uraia wako umekwisha kubadilika.
And your status has changed.
Thamani yako imekwisha kubadilika. Wale waliokuwa na kuonea mwanzo hawawezi kukuonea tena sasa katika jina la Yesu.
And also it's changed. And those who were tormenting you earlier, in the name of Jesus.
Ndio maana tunasema kuna nguvu iliyomo katika ubatizo.
That's why we're saying the power which is upon you, that you are baptized in the name of Jesus, and that has been grave before in faith, that you're becoming anew, and you believe in the power of God that He resurrected Jesus.
Kwa sababu mtu anapobatizwa kwa jina la Yesu, akafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, amezikwa, amefufuka pamoja na Kristo katika imani, sasa amefanyika upya, na tena ameziamini nguvu za Mungu zilizomfufua Kristo. Wewe una kitu cha ziada. Nasema unakuwa na kitu cha ziada,
You having a very something which is valuable.
na ndivyo itakavyokuwa leo, ndivyo itakavyokuwa leo.
And that is how it's supposed to be today. And that how it's supposed to be done today.
Yeyote yule ambaye ataamua kubatizwa leo, maana ni kwamba unataka kubatilisha mambo ya kale, unataka
Whom will be ready to be baptized? That you want to transform the things of old.
kubatilisha uraia wako.
Do you want to, so that you want to change your citizenship.
Ulikuwa raia wa mahali fulani, lakini sasa unapomwamini Kristo, wewe unakuwa umeokoka kwa hakika, na unafanywa kabisa kuwa raia wa mbinguni.
Now you want to become. So that when you believe Jesus and you are saved, truly, you become a new citizen of the kingdom of heaven, and you have a passport of kingdom.
Unakuwa na passport ya mbinguni, uko chini ya serikali ya mbinguni. Wewe unalindwa na jeshi la mbinguni.
You are under the kingdom or the government of heaven.
Wewe unahudumiwa na malaika wa mbinguni.
You have been served by the angels of the kingdom.
Wewe sio mtu wa kawaida katika jina la Yesu aliye hai.
You are not an ordinary power person in the name of Jesus.
Amen. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na vipepo vinakusumbua sumbua, kulikuwa sina na vinyamkela vinasumbua sumbua, usiku ulali, kila siku ukiamka wewe ni mtu tu, mwili wako umekaa wajabu ajabu, wajabu ajabu.
Even if there is a demons, or these things which are tormenting you, or anything that you feel for spirit that you never sleep in spirit. Oh, your body is like this. Oh, you are in this situation.
Nakwambia leo jisajili uwe raia wa mbinguni.
Today, I'm telling you, you have been saved by the...
Leo jisajili uwe mtu wa mbinguni.
Today, you joined in the kingdom of God.
Status yako inakwenda kubadilika kabisa, na wengine magonjwa yenu siku hii hii ya leo yanakwisha katika jina la Yesu.
Your status will change from today. And all of you, some of you, the disease will depart from you.
Nakwambia siku hii ya leo wengine mnakwenda kufunguliwa hapa katika jina la Yesu.
I'm telling you, today, some of you are going to be changed and be transformed.
Mnakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu.
You are going to be open and loose.
Sikushawishi, lakini tunaubatiza baada ya hapa.
I don't want to seduce you. After here, I don't seduce.
Sikushawishi. Tutaona ukweli au tutaona huo uongo?
You will see the truth or the lie.
Tutaona huo ukweli au tutaona huo uongo?
We shall true the truth or that lie.
Kama ulikuwa unatumikishwa na nguvu ya giza, kulikuwa na maagano sijui ya familia, sijui ulikwenda kwa waganga, walikupa sijui vitu gani, sijui ulifanyiwa nini, vitu hivyo vinakwenda kubatilishwa.
If you have been tormented by the false spirits, or you're having spirits of the family, or they were giving you this and that, those things, they'll be taken out.
Mambo hayo yanakwenda kubatilishwa
All those things, they are going to be taken out.
kwa sababu
Because
Utu wako wa kale unakwenda kuharibiwa katika jina la Yesu.
Your old age body is going to be transformed in the name of Jesus.
Pale tuliposema mwanzo pale Warumi sura ya 6
As we were told, we're ready there.
mstari ule wa 4.
Romans chapter 4.
Warumi 6 mstari wa 4.
Romans chapter 6 verse 4.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Therefore we were buried with him by baptism into death, that like Jesus was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life.
Kuna upya ambao unakwenda kufanyika ndani yako leo katika jina la Yesu.
Newness of life. There is a newness of life that is going to happen in the name of Jesus.
Biblia inapozungumza kwa habari ya mambo ya kale kupita na kufanywa upya, hii ndiyo maana yake.
The Bible, when it speaks about this news or the things of the old age, this is the meaning.
Angalia Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
2 Corinthians
Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari ule wa 17. Maandiko hapa yanasema hivi:
chapter 5 verse 7.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
For we walk. Therefore, if any man be in Christ, he is new creature.
Huwezi kuwa ndani ya Kristo wakati bado hujabatizwa.
All things has passed away. Behold, all things are becoming new.
Wewe uko nje ya Kristo.
You are outside of Christ.
Walio ndani ya Kristo ni wale waliobatizwa.
Those who are in Christ, they are baptized.
Sababu Biblia inasema hivi, mtu aliyebatizwa anakuwa amemvaa Kristo.
The Bible says, the person who has been baptized, he is becoming a body of Christ.
Mtu aliyebatizwa amemvaa Kristo.
The person who is baptized, he become in you.
Kwa hiyo yeye anakuwa ndani, Kristo anakuwa nje.
Jesus become outward.
Huyu mtu yuko ndani, amemvaa Kristo.
That person is inside. He's been carrying the body of Christ.
Unachokivaa kinaonekana kwa nje.
We'll be seen the outside.
Umevaa nguo zinaonekana nje, wewe uko ndani ya nguo.
You might be outside wearing something.
Na vivyo hivyo tunavyomvaa Kristo Yesu, yeye anakuwa nje, sisi tunakuwa ndani.
Inside of you, that is not Jesus. He become out of you. We become inside of you.
Anakuwa Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo inapokuwa inatokea katika mazingira hayo, wewe ndani yako kulikuwa na makorokoro fulani, kulikuwa na maguvu ya giza, ulikuwa unatumikishwa, kulikuwa na maagano, kulikuwa na vitu gani?
He become the Lord and Savior. As it is happening in this environment, you inside you, you become having some things in you. The powers of darkness, or you've been tormented, or you're doing this and that.
Kupitia ubatizo siku ya leo, vitu hivyo tunakwenda kuviharibu.
And through baptism of today, you are going to be delivered from all this.
Vitu hivyo tunakwenda kuviharibu.
All those things are going to fall today.
Wagalatia sura ya 3,
The book of Galatians, Galatians chapter 3, Galatians chapter 3 verse 27.
Galatia sura ya 3 mstari ule wa 27. Kitabu cha Galatia sura ya 3 mstari ule wa 27.
Galatians chapter 3 verse 27.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
For many of you, as have been baptized into Christ, have put on Christ.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo.
You, all of you who have been baptized in Christ.
Unajua Biblia inasema katika Kristo kwa sababu unaweza kubatizwa katika mwingine.
In Christ.
Unaweza kubatizwa katika mwingine. Hapa wanazungumziwa wale waliobatizwa katika Kristo.
You might be baptized in another person.
Watu hao wamemvaa nani?
If you're baptized in Christ,
Wamemvaa nani?
who they carry?
Wamemvaa nani?
Whom did they wear?
Ukimvaa Kristo, wewe uko ndani ya Kristo, hauko nje.
If you wear Christ, you are in Christ.
Wako watu ambao wako nje ya Kristo.
You're not out of Christ.
Na mahali pa namna hiyo utaweza kuona tu jinsi ambavyo kunakuwa na mambo mengi ambayo yanapungua na hujui kwa nini.
These people are outside of Christ. We might see how so many things, and you never know, because you haven't entered inside, and you're not inside.
Kumbe ni kwa sababu wewe haujaingia ndani, hauko ndani. Ukiwa ndani utakuwa kiumbe kipya.
If you are inside, you become a new creature.
Ukiwa ndani, ya kale yanapita.
And when you're inside, all the things of the old are past.
Biblia inasema tazama, Bwana anafanya mapya.
And look now, the newness of life, the newness of life in your life.
Unataka mambo mapya katika maisha yako, wewe ingia ndani ya Yesu.
Just enter inside in Christ.
Ukiingia ndani ya Yesu utaona mambo mapya katika jina la Yesu.
When you're inside of Christ, things are becoming new in Jesus' name.
Warumi sura 13 mstari wa 14.
Romans chapter 13.
Warumi 13 14.
Romans chapter 13, verse 14.
Bali mvaeni Bwana Yesu.
But you, on the Lord Jesus.
Tufanye nini?
But you,
Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo,
O Lord Jesus Christ, and make no provision of the flesh, and fulfill the lust of thereof.
wala msiuangalie mwili hata kuacha tamaa zake. Mvaeni Bwana Yesu. Kuna nguvu.
There is a power.
Kuna nguvu katika kumvaa Kristo.
There is a power in Jesus.
Kuna nguvu katika ubatizo.
There is a power in baptism.
Ukimvaa Bwana Yesu, mambo mengi ambayo leo yanatusumbua katika mwili, mambo yanatoweka.
If you were Jesus, all of things of today that are tormenting us, they will be vanished.
Yanasumbua kwa sababu tuko nje ya Kristo.
They are tormenting us because we are outside of the covenant that is not read.
Hakuna msaada ule ambao tunapaswa kuuona kama tungalikuwa ndani, lakini tuko nje.
If we were inside, the Bible says, were
Biblia inasema bali mvaeni Bwana Yesu. Bali mvaeni Yesu Kristo. Mvae Kristo Yesu siku ya leo.
Jesus Christ. Were Jesus Christ.
Mvae Yesu Kristo siku ya leo.
Were Jesus Christ.
Kuna nguvu katika ubatizo
There is a power in baptism.
sana.
A lot.
Kwa sababu wewe unakuwa umezivaa chapa za Kristo.
If you have taken the chapter of Jesus,
Unajua, hata katika bidhaa utakuta bidhaa imeandikwa made in, yani imetengenezwa wapi na nani.
even in products, we might made in, and where is it from?
Kwa hiyo hapa wewe kama hujabatizwa hiyo lebo huna.
For example, here, you have been baptized, you have that label.
Hiyo lebo kwamba wewe ni wa Yesu huna.
You are of Jesus is there.
Kwa sababu
Because you don't have it,
hujazikwa, hujafufuka pamoja na Kristo, hujamvaa Yesu, hauko ndani ya Yesu.
you are not buried with him. You are never resurrected with him. You haven't worn Jesus. You are not in Jesus.
Yaani kuna mapungufu mengi mengi ambayo yanakuzuilia mambo mengi sana mazuri ambayo Mungu aliyakusudia kwa mtu ambaye amekwisha kumwamini Kristo.
There are so many lack on it that it makes you to be obstacle, good things of God to come to you and fulfill that you're believing Jesus.
Lebo yako inasomeka vingine.
Your label is written wrong.
Wewe ni wa nani?
Where are you from?
Wewe ni mwanafunzi wa nani?
Who are you the disciple of?
Lakini nakwambia mtu aliyebatizwa ubatizo wa Kristo, popote pale unapokwenda, hata kama hujawaambia watu, hata kama hujawatangazia watu, lakini wale wenye macho ya rohoni wakikuangalia wanajua huyu sio mwenzetu,
I'm telling you. A person who's been baptized, the baptized of Jesus, anywhere you go, even if you haven't told people, if you haven't even told the people, or those who have in the spiritual eyes, when they look at you, they say, this is not of us.
huyu hapana, huyu atakuwa ameokoka huyu.
This person is not of us. This might be the born again.
Maana ile lebo inaonekana katika ulimwengu wa roho, inaonekana ile lebo kwamba wewe ni mwanafunzi wa nani.
But because that label has been seen in the spiritual realm, that label is seen there. Where are you from?
Unapokuwa uko pamoja nao, wote ni wanafunzi wa huyo, wanajua kwamba huyu ni mwenzetu, ni meti huyu, hatuna shida naye, huyu ni meti,
When you're together with them, two, they know those disciples. This is one of among of us. This is our mate. We don't have a problem with him.
Mwanafunzi mwenzetu.
A disciple of ours, but it's not according to them.
Lakini si wale ambao wamebatizwa katika Kristo Yesu.
Those who are baptized in Christ, those are known.
Hao wanajulikana, hao wanafahamika, mbingu inawafahamu.
Those have been known. The heavens knows them.
Shetani yeye naye anawajua, na ndio maana ameweka uzito mkubwa kwamba hakuna, msiende huko, sikubali, kwa sababu unatembea katika lebo yake, unatembea ukiwa na alama zake.
The devil also know them. That's why he is putting a weight on it that no, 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 no. Don't go there. Don't allow yourself. Because he knows the truth. Because you're walking and having the chapel of him.
Lakini leo ziharibu hizo alama.
But today you're going to destroy them.
Nakwambia leo ziharibu hizo alama.
I'm telling you today you're going to destroy them. You must be surprised how all those things that God is going to do to them after this day of today.
Utashangaa mambo yale ambayo Mungu atayafanya baada ya leo, siku hii ya leo. Hutaamini kile ambacho kinakwenda kutokea, kwa sababu sasa umekwisha kuamua wewe kuwa mwanafunzi wa nani?
You will never believe what will happen to you, because now you have decided that you will become a disciple of Jesus.
Wewe kuwa mwanafunzi wa nani?
You will become a disciple of who?
Sikiliza kwanza.
Of who?
Kuna wanafunzi wa Yesu, alafu kuna wanafunzi wa Yesu kweli kweli.
They are a disciple of Jesus, and also they are disciples of Jesus truly, truly.
Sijui kama unajua. Wako wanafunzi wa Yesu, ni Biblia inasema hivyo.
The Bible says
Wako walio wanafunzi wa Yesu, alafu wako wanafunzi wa Yesu,
there are those who are disciples of Jesus.
wako wanafunzi wa Yesu,
There are disciples of Jesus, and there is a disciples of Jesus verily.
wako wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Angalia Yohana sura ya 8.
Look at the book of John chapter 8.
Alafu utajijua kwamba wewe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli au wewe uko wapi.
Look at the book of John chapter 8 and see yourself from verse 31.
Mstari ule wa 31. Yohana 8:31.
The book of John chapter 31.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Then Jesus to those Jews which believe on him.
Wayahudi waliofanya nini?
Then Jesus said to those Jews which believe on him, if you continue in my word, then I am my disciples indeed.
Akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, yani kwenye maagizo yangu haya, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
You become my disciple indeed, truly and verily.
Ala, kumbe wengine ni wanafunzi wa Yesu kwa jinsi gani?
So some are the disciple of Jesus because of what?
Unajua wako wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanamfuata Yesu kwa mbali, wakiwa wanaogopa watu wasiwaone, sababu walikuwa wanaogopa kutengwa na sinagogi.
There are some disciples who are following Jesus from far, from very far.
Kwa hiyo Yesu akiwa kule, wao wanamfuata kwa nyuma nyuma hapa, wanajifanya wana safari zao tu, kumbe wanamfuata Yesu, wanaogopa wasije wakaonekana na wao kwamba ni wanafunzi wa nani, wakatengwa na masinagogi yao.
And they were very angry for them to be, they were very far with him. And they were following Jesus that people were looking at them.
Lakini wako ambao waliamua kumfuata Yesu kweli kweli, yuko hapa na wao wako hapa.
There were some of them who decide truly and verily. He's here, they are there.
Kama utaonekana kwamba uko pamoja na Yesu, shauri yao wanaona, lakini yeye ameamua kuwa mwanafunzi wa nani?
If they will see that you are together with Jesus, it's up to them. But he has decided that to become a disciple of Jesus.
Wa Yesu. Ndio watu kuona mimi naogopa sasa nikibatizwa,
Some are saying, I'm scared.
sasa watu watanielewaje?
How people will get known to me, these people.
Watu kwani wewe watu wengine na wewe unawaelewaje?
Yeah, how do you understand all those people?
Wewe unawaelewa watu wanaoelewa?
How do you understand all the people?
Kwa nini wewe unaogopa watu kukuelewa?
Why are you scared of the people to understand you?
Upo kwa ajili ya watu kukuelewa, mtu wa Mungu, au upo kwa ajili ya Mungu kukuelewa?
Because of them to understand you, or God to understand? Oh, God to understand you.
Wewe unataka ueleweke na nani? Na Mungu au na watu?
You want to be known by who? The people or by you?
Tuna tatizo leo.
We're having difficulty today.
Watu wengi wanaompenda Yesu wanaogopa kueleweka vibaya na watu.
There's so many people who love Jesus. They don't want to be seen by the people.
Jambo moja baya sana.
This is a very bad thing.
Sikiliza.
Listen to this.
Wewe tafuta kueleweka vizuri na Yesu.
You might be known by Jesus.
Acha watu wakuelewe watakavyokuelewa.
Let them people judge you in a differently.
Acha ulimwengu ukuelewe unavyotaka kuelewa, lakini Yesu akuelewe vizuri leo katika jina la Yesu.
Let the world look unto you in different. But Jesus, he should know you today in the name of Jesus.
Mimi nilipoamua kumfuata Yesu, sikuangalia watu wengine watanielewaje, kwa sababu nilikuwa najua mimi ni mimi kwa ajili yangu mimi na sio kwa ajili ya mtu mwingine.
When I decided to follow Jesus, I didn't look what people will look unto me, because I knew. Because I, as I myself for myself, is not I live for him, and I know, and that is I don't live for him.
Na yeye huyo yuko kwa ajili yake yeye, na yeye ni yeye, mimi ni mimi.
In him it's him, and I am I.
Mimi siko kwa ajili ya yeye, wala yeye hayuko kwa ajili ya mimi.
I'm not here for him or him for him. No.
Yeye yuko kwa ajili ya yeye, na mimi niko kwa ajili ya mimi.
He is there for himself, and I am for myself.
Sijui kama unanipata.
Do you understand what I'm telling you?
Unaelewa?
Do you understand me?
Kwa hiyo kama mimi ni kwa ajili ya mimi, sifanyi kwa ajili ya yeye,
If I am for myself, and I don't do it for himself,
na wala yeye hafanyi kwa ajili yangu mimi.
and he doesn't do anything for me,
Kwa hiyo kuna mahali ambapo lazima uangalie jambo lile ambalo limebeba hatima ya maisha yako, usilichezee.
it reaches a point that you have to look at yourself. Do you carry your destiny? That is enough.
Usichezee jambo ambalo limebeba hatima ya maisha yako.
Don't play anywhere with the thing that carry your destiny.
Jambo lililobeba hatima ya maisha yako, hilo usiruhusu mtu mwingine yeyote aliguse katika jina la Yesu.
Anything that carry your destiny, that is doesn't involve any person. It is only you in the name of Jesus.
Maana hapo ndipo penye hatima yako, aidha ya kwenda mbele au ya kurudi nyuma, au mwisho wako ukawa ni hapo.
There is where they use your destiny of going forward or going back or being swallowed in the same place.
Kutokana na hilo unatakiwa uliamue wewe mwenyewe.
That is, you must decide it yourself.
Hilo unatakiwa ulibebe wewe mwenyewe.
That you have to carry yourself.
Usiache mtu mwingine akubebee hatima yako, aamue kwamba wewe mwisho wako ni hapa, kuanzia hapa huwezi kuendelea mbele, mimi nimeamua ni hapa.
Do not leave any person to speak according to your destiny and say, dear, here and there, you will not pass through, here and there, you'll never.
Iache hatima yako mikononi mwa Mungu.
No, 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 no. Let your destiny be on your hand.
Iache hatima yako mikononi mwa Bwana.
Let your own destiny on your own, in the hand of the Lord.
Yesu akasemaje?
Jesus, what did he say?
Akasema nitawaonyesha yeye ambaye mtamuogopa.
I will show you whom you should fear.
Alisema hivi, nitawaonyesha mtakayemwogopa.
He said it. I said, I will show you whom you should fear.
Msimwogope yeye ambaye anaweza kuua mwili alafu asiweze kufanya neno lingine zaidi.
Do not fear that who can kill the flesh and he cannot do anything more.
Lakini mwogopeni yeye ambaye anaweza kuua mwili na roho akakutupa jehanamu ya moto.
Be scared for him who can kill the spirit and the soul and send it to hell.
Mwogope huyo.
Be very fearful.
Na mimi nakwambia mwogope huyo.
I'm telling you, be fearful.
Hatima yako iwe mikononi mwako mwenyewe.
Your destiny, which is in your hand, is in his hand.
Amen. Ndio maana tunaweza kuona sasa ndani ya Biblia wako watu ambao walifanikiwa.
That's why you might see there are so many people who are successful in the Bible.
Watu wote ambao walifanikiwa katika Biblia ni wale ambao walijua ya kwamba hatima yao iko mikononi mwa Bwana.
Are those they know that their destiny lies in the hand of the Lord.
Na ni watu ambao walikuwa wanalifuata neno la Mungu kama lilivyo.
These are the people. They follow the word of God according to his.
Kama Yesu alivyosema kwamba yeye huyo ambaye atakaa katika neno langu, huyo atakuwa mwanafunzi wangu kweli kweli.
That is how Jesus said, who will abide in my word? He become verily my disciple indeed.
Yaani wewe roho yako Yesu itakuwa mikononi mwake.
Your spirit, it is in the hands of Jesus.
Atakaye kugusa wewe amemgusa huyo Yesu.
He that touches you has touched Jesus.
Kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli.
Because you are his disciple, verily, verily.
Lazima maisha yetu yafikie hapo.
Our life should reach at that point.
Amen.
Amen.
Tusitake wokovu wa juu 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 tu, alafu sasa ni kama watu ambao tunamwamini Yesu kwa sehemu, tunaamini miungu kwa sehemu, tunakwenda kwa waganga kwa sehemu, sio tunafanya mambo gani?
Let's not get in salvation in this upper salvation. It's like we're the people, we believe in Jesus on a position, or we believe in gods for a portion. We go to witch doctors in the portion.
No, kama umemwamini Yesu, wewe hakikisha unamfuata huyo Yesu kwa 100%.
No. If you believe in Jesus, be assured, you follow this Jesus 100%.
Anasema na yeye atajidhihirisha kwenye maisha yetu katika jina la Yesu.
He said he will be reveal himself in the name of Jesus.
Huu ni wakati wa kutafuta Bwana ajidhihirishe kwenye maisha yetu.
This is the time now to seek the Lord.
Huu ni wakati wa Yesu kujidhihirisha kwetu, ili hata watu wengine ambao wanajua kwamba tumeokoka wauone huo wokovu sio kwa macho, wauone kwa matendo, jinsi ambavyo Bwana yuko pamoja na sisi hata ukamilifu wa dahari katika jina la Yesu.
This is the time of the Lord to reveal in ourselves. So that all those people, they shall see this salvation. They shall see by action. That's how the Lord until the end of the time in the name of Jesus.
Inapokuwa ni magonjwa, inapokuwa ni shida, inapokuwa ni jambo lolote lile, tukiliitia jina la Bwana, tukisema Bwana Yesu, wakati huo wanaitika.
When it is disease, when it is affliction, when anything, we hold on to the name of the Lord. We say, Lord Jesus.
Anasema niite nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyojua.
I said, call unto me, and I will hear you, and I will show you great and mighty things.
Leo tunaita haitiki kwa sababu tuko nje, hatuko ndani.
Today we call him and he doesn't hear us because we are outside.
Leo tuingie ndani.
We are not inside.
Leo tuingie ndani, wewe ingia ndani.
Today we are going to get in.
Ingia ndani ya Yesu leo, ingia ndani.
They are going to get in in the name of Jesus.
Mimi niliamua kuingia ndani Bwana.
I decided to get in.
Nikasema no, kama Yesu naweza nikaingia ndani mwako na ukaniruhusu niingie ndani.
I said, no. If Jesus will come inside you, I said, my son, come in.
Akasema mwanangu ingia ndani. Nikaingia mzima mzima kwa jina la Yesu.
And I got inly.
Na sasa namtumikia Bwana.
And now I serve the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe leo ingia ndani.
And today, Leo, get in.
Biblia inasema kwamba onjeni muone kwamba Bwana yu wengi hatuoni wema wa Bwana kwa sababu tunataka kuonja tukiwa nje.
They say the Lord, test the Lord. You test the Lord so that you see the sweetness of the Lord. When we test it on the outside, I say baptize and say, uh-uh.
Batizo basi, unajua mimi ngoja kwanza nikaulize, ngoja una deal dali deal dali.
I say wait first. One day it's like deal and done.
Shetani anakuzuia, matokeo yake anakuzungusha kama pia haijulikani hata unatoka wapi unaenda wapi.
And there is devil is blocking you. It's like he's tormenting you.
Walio wa Bwana wanajua wanakokwenda.
Where you coming from and where you're heading. They know those who are of the Lord.
Walio wake wanajua wanakokwenda na hawababaiki wala wakengeuki katika jina la Yesu.
And they know where they were going. And they never tremble. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Daudi alifanikiwa kwa sababu aliposikia maagizo ya Bwana hakuwa mtu wa kuchelewa chelewa, alikuwa ni mtu wa kuchukua maamuzi.
David was successful because he heard the instruction of the Lord.
Hebu angalia Zaburi 119 mstari wa 60.
He was the person who decided.
Na ndio maana Mungu alimpenda Daudi, akasema nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayetenda mapenzi yangu yote.
Psalms chapter 119, verse 6. And that's why God loved David. And see that he will go according.
Alikuwa ni mtu ambaye akishajua mapenzi ya Mungu si mtu tena kujishauri shauri.
He was the person who knows the will of God.
Zaburi 119 mstari wa 60.
Psalms chapter 119, verse 16.
Zaburi 119 na mstari ule wa 60.
Psalms chapter 119, verse 6.
Nalifanya haraka wala sikukawia.
I made haste and delay not.
Sema nalifanya haraka wala sikukawia
I said, I made haste and delay not to keep thy commandments.
kuyatii maagizo yako. Hebu mshike mkono jirani yako muulize kwamba utafanya haraka au utakawia kawia?
Turn to your neighbor and turn their hands to your neighbor. Viewers are watching at home, repeat after the word of Bishop.
Mgeukie mwingine muulize tu kwamba mpendwa, hivi utafanya haraka kama Daudi au bado utakawia kawia?
Turn to your neighbor where you are, you're watching us at home, at the office, at the car. Or will you go after David, or you still continue with another person?
Anasemaje?
What did the person say?
Anasemaje?
What does that person say?
Kweli
Truly,
utauona mkono wa Bwana siku ya leo.
you will see the hand of the Lord.
Utauona mkono wa Bwana kuanzia leo.
You will see the hand of the Lord.
Utauona mkono wa Bwana kuanzia leo.
You will see the hand of the Lord starting from today.
Ndio. Shetani anatutesa. Shetani hana uwezo wowote, mimi nakwambia.
The devil is tormenting us.
Wachawi hawana chochote.
The witches doesn't have anything.
Wakuu wa giza hawana chochote. Mimi siwaogopi.
Me, I'm not scared with them.
Unajua ukiingia ndani ya Yesu ndani, huwezi kuogopa kitu.
If you're inside Jesus, you will never be tormented.
Kwa sababu unajua uko ndani. Yaani mchawi mpaka akupate na yeye aingie wapi?
Until the witch come and coach you, where he should follow you.
Akufate wapi? Anaweza. Anaweza.
Will he have the ability?
Wewe. Hey. Mimi niko ndani.
I'm inside.
Kwa sababu niko ndani nazungumza, sauti yangu inatoka nje, lakini niko wapi?
If you're inside and your soul is outside,
Hivi hapo unanisikia nahubiri, unasikia hii sauti lakini niko wapi?
when you hear me preaching, you hear the voice.
Hapa niko ndani.
I'm inside.
Ukijaribu chochote hapo hunipati.
I'm inside. When you try me anything, you never find.
Hapa ukijaribu hunipati.
If you try me anything, you will never get me.
Hapa ukijaribu hunipati.
If you try me anything, you will never get me.
Niko ndani kule ndani, chumba cha ndani, wewe huwezi kufika huko.
I am inside the inner room. You'll never come.
Hawafiki huko, wanarudia kule.
They never in. They always stay there far.
Wanarudia kule.
They are very far from them.
Tena unakuja sema mbona tumuoni?
Because when I see the way we don't see him, or we don't see, where will you see him?
Mbona tumuoni? Utaniona wapi? Niko ndani.
I'm inside.
Niko ndani.
I'm inside.
Niko ndani.
I'm inside.
Amen.
Amen.
Leo nataka na wewe ingie ndani.
Today I want you to get in.
Na wewe leo ingie ndani.
I want you to get in.
Mahali pale uliposimama juu.
Where you are, please stand. Viewers that are watching us at home, those who are following us through YouTube, Facebook, our God of mercy, we thank you for your word that you will bring forth.
Simama juu. Bwana waweza, Mungu wa rehema, asante kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umelileta siku ya leo. Angalia jinsi ambavyo watu wako wanateseka, watu wako wanatumikishwa, watu wanaonewa, wakati wanajiita kwa jina la Bwana, wanajiita kwa jina lako, wanaonewa hivyo kwa sababu gani?
Look unto how your people are still are tormented and are being in affliction, are being tormented, and there are those who are calling by the name, and they're not calling by themselves because of they are outside or they're not inside, and they haven't known the secret according to what they should, so that they'll be inside.
Ni kwa sababu wako nje, hawako ndani, na hawajajua siri ya jinsi gani kuingia ndani, na adui amewaja njia ili waendelee kukaa nje. Lakini Bwana, wewe katika nyakati tulizo nazo unalileta neno lako katika kweli, ili wote wakupendao, wote wakutafutao kwa bidii, neno hili Bwana likapate kuwafaa, waingie ndani, ndani yako Bwana Yesu.
But today, Lord, in this time we are in, you bring the word in truth so that all that will love you and those who seek you diligently, that this word will become useful, so that they will come in you, so that they will know you, so that they will open you, so that they will be with you, Jesus, so that they will be with you, Jesus.
Maana umesema wote waliobatizwa wamekuvaa Bwana Yesu, na tena ukatuagiza kwamba tukuvae wewe Kristo, tukikuvaa wewe tunakuwa ndani.
So when they are with you, and you said, if a person, if he believes, if a person, if been saved,
Ukasema mtu akiamini, mtu aliokolewa akiwa ndani yako Kristo amekuwa kiumbe kipya.
if he's inside, in Christ, He become a new creature.
anafanywa upya.
And he been transformed and become new.
Ya kale yamepita.
And the old age things have been passed away.
Haijalishi kale kwake ilikuwa ya namna gani, kale iliambatana na mambo gani, kale ilikuwa ya namna gani, mateso kiasi gani, lakini kwa sababu ameamini, ameamua kuingia ndani, mtu huyu anakuwa kiumbe kipya.
It doesn't matter what old age was. All these old things were together with what? But how affliction and infirmity. Because he believed. And because he is decided to enter inside this person, he become a new creature.
Asante Baba kwa ajili ya watu hawa, na siku hii itakuwa ni siku ya ajabu sana ambayo watu wengi watajikuta wako ndani, na itakuwa ni kama kufumba na kufumbua.
We thank you, Lord, for these people. And because it's going to be a very mysterious and a very good day. And so many people, they're inside. And it is like opening and closing.
Historia yao inaenda kubadilika, maisha yao yanakwenda kubadilika, ulimwengu wa roho kwao unakwenda kubadilika, mamlaka yao inaenda kubadilika, kila kitu kinaenda kufunguliwa, kwamba ni ufahamu wa rohoni, ufahamu wa mwilini, maisha ya kimwili, ya kiroho, kila kitu kinaenda kubadilika kwa sababu wewe unakwenda kufanya kwa upya.
And their history is going to be changed. And their life is going to be changed. And the spirit realm things is going to be changed. And the authority is going to be changed. Everything is going to be changed. And even their knowledge of the spirit, anything of the spirit is going to be changed. All things are going to change. Because they're going to be changed and become new.
Asante Bwana Yesu.
Oh, thank you, Jesus.
Ile nguvu iliyomo ndani ya ubatizo, Baba, nataka siku ya leo, Mungu rehema, tunakusihi Bwana, kusihi ikapate kuwa juu ya watu hawa.
That power which was in Father, I want today. We want today, though. We want to be upon them.
Wako watu wengi ambao Mungu rehema hawaoni hata kwamba neno hili ni kweli, hawaamini hata kwamba Yesu wewe unatenda miujiza, hawaamini hata kwamba Yesu wewe unashughulika na maisha ya watu na kuwabadilisha kabisa, hawaamini.
So many people today. Have mercy, though, Lord. They don't believe that you, Jesus. They don't believe that Jesus, that you will change people.
Nakusihi siku ya leo wakutane na mkono wako Baba, wakutane na uweza wako Mungu.
I want to say today, Lord, that they meet your hand, that they will meet the ability of you.
Oh, ni wakati wa kuzikwa pamoja nawe Kristo na kufufuka pamoja nawe kwa kuziamini nguvu za Mungu.
Oh, it is the time, Lord. And also to resurrect together with him and believing the power of God.
Yeye aliyekufufuka katika wafu,
He that was resurrected from the dead
ziko nguvu zilitenda kazi.
is not by the power of those which are working together with him.
Ndio maana wale walinzi ambao walikuwa wanalilinda kaburi wakalilinda kaburi liliwe salama,
That's why the soldiers who were taking care of that grave,
wakaweka ulinzi mkali pale kaburini ili asije huyu Yesu akafufuka kama alivyosema.
they put a high maximum security so that Jesus will never depart earlier.
Wakapewa kuweka ulinzi kwa kadiri wanavyoweza, wanavyojua.
They were given authority to put security.
Tunajua jinsi ambavyo nguvu za giza zote zilikusanyika siku ile pale kaburini ili kuzuia wewe Yesu usifufuke.
We know how the power of darkness, so that they'll put in an obstacle,
Jiwe kubwa liliwekwa kwenye mlango wa kaburi.
so that it might be great and that it become known.
Hata ikaonekana jinsi ambavyo si rahisi, hakuna mtu ambaye anaweza kuliondoa lile jiwe wakati walinzi wako pale wanalilinda kaburi liwe salama.
So that it might be seen. It's not easy. So that you'll never see that they will never be removed. So that that grave will be in a good way.
Lakini Bwana, malaika mmoja tu aliposhuka, malaika
Because the Lord and the angel of the Lord came one from heaven. Only one angel.
mmoja aliposhuka pale katika eneo la kaburi, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo walinzi wote wakawa kama maiti, wote wakawa kama wamekufa, wasijui kinachoendelea.
Only one angel when it is sent from heaven, before the grave, and all the security fall down. All of them, they were like falling down, according to what was.
Nguvu zako zikashuka mahali pale, nguvu za ufufuo ambazo zilikuja mahali pale kuhakikisha kwamba Yesu anatoka kaburini.
The power of yours, how the power of resurrection. Because that place, Jesus,
Hakuna mtu anaweza kuzuia, maana ni neno ambalo lilitangulia kwamba siku ya tatu atatoka kaburini.
how nobody would stop. Because the word come forth.
Ni nani ambaye angeweza kulizuia neno hili lisiweze kutimia?
Whom would stop the word?
Hayuko.
Nobody.
Bwana akafufuka.
The Lord was resurrected.
Na sasa waaminio na kubatizwa wakazikwa, wao nao wanafufuka kama jinsi ambavyo Kristo alifufuka.
And through that, they were baptized and they were buried according to how we were born.
Na hakuna anaweza kuzuia watu hawa wasifufuliwe.
And nobody can stop.
Wakuu wa giza, wachawi, falme na mamlaka, hamwezi kuzuia watu hawa Bwana asiwafufue.
The people of darkness, they don't have authority to stop these people so that they will be resurrected, so that they will become their first fruit.
Yeye alifufuka ili awe limbuko lao walioamini. Asante Mungu rehema kwa ajili ya mpango huu ambao umekuwa nao siku ya leo, kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya watu ambao Mungu rehema uliwakusudia tangu mwanzo.
Thank you, Lord, for your mercy, for them to be with them. Because of your people, because of the people who you have a purpose with, because you have a purpose for them from the beginning.
Maana uliwakusudia hawa tangu mwanzo. Asante kwa sababu wakati wote wako watu wanaokuamini Bwana.
Thank you, because all the time there are some people who believe in you.
Hata siku ya leo wako watu wanaokuamini Bwana.
Up to date, there are so many people who believe in you, Lord.
Sikiliza, hata kama uliingia siku ya leo mahali hapa ukiwa hujaokoka,
Listen, even if you enter in this place for the first time, you're not saved. Viewers that are watching us, there is a grace of God and there is a baptism.
iko neema ya Mungu ya kuokolewa na kubatizwa siku hii hii ya leo.
At the very, very day of today, all things you have heard today, they're being doing by closing and opening their eyes.
Na haya yote ambayo umesikia habari zake yanafanyika kwa kufumba na kufumbua, si kwa sababu uliokoka zamani, Hata kama utakata shauri siku ya leo,
Even if today you will speak the Lord, there is a baptism after the service.
upo ubatizo leo baada hii tunaenda kwenye ibada ya ubatizo.
We're going to go into the service of baptism.
Nguvu za Mungu zitashuka juu yako,
The power of God that will come upon you.
mbingu zitafunuka kama jinsi ambavyo zilifunuka kwa ajili ya Kristo, zitafunuka kwa ajili yako.
The heavens will open accordingly. They will open to Jesus. They'll be open for you.
Jambo gani liko juu yako leo?
What thing is before you?
Mbingu zinaenda kufunuka kwa ajili yako.
The heavens are going to be open before you.
Mbingu zitafunuka, sauti itasikika kutoka juu mbinguni katika ulimwengu wa roho.
The heavens are going to be open. And the voice will heard from heaven, from the Spirit.
Huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye.
This is my beloved Son in whom I'm well pleased.
Sauti kutoka juu.
This voice from heaven.
Nani atasimama juu yako?
Who will stood before you?
Nani? Pepo gani watasimama juu yako leo?
Who? Which demons will stood before you?
Laana ipi itasimama juu kinyume chako leo kwa jina la Yesu?
Which curse will stood before your life?
Nani?
In the name of Jesus.
Tunataka kuona nani huyu atasimama.
I want to see who that stood.
Nani huyu atashindana na mbingu ikifunuka juu yako?
Who will stood before you with the heavens before you?
Nani atakayeshindana leo na sauti kutoka juu mbinguni
Who will wrestle with heavens? Who will wrestle with the voice of the Lord for you for the day of today?
kwa ajili yako siku ya leo? Nani?
Whom?
Wewe amini tu.
You just believe.
Liamini neno.
You just believe the word of God.
Liamini neno hili.
You just believe this word.
Liamini neno hili la Mungu.
You just believe this word.
Hili ni neno. Liamini hili neno.
You just believe the word.
Hili neno ni moto.
This word is fire.
Hata sasa wanahangaika. Wanasema kwa nini mtu huyu amekuja hapa leo?
Even now they are tormented. And they said how this person came, how this person came this place, how this place, why, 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 why did he brought this place?
Kwa nini mtu huyu ametuleta hapa leo? Kwani nini ametuleta? Ametuleta mahali gani? Ndio.
Why?
Umewaleta hapa leo.
You have brought them here so that the Lord was having a purpose with you.
Mungu alikuwa na kusudi na maisha yako, mwanaume mwanamke, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ili hao wanaokutesa, kama jinsi ambavyo wale waliokuwa wa Musa walipobatizwa bahari ya Shamu, wale wote ambao walikuwa wanawafuatilia wa Misri, wao nao walipojaribu kuwafuatilia katika bahari ya Shamu, Bwana akayarudisha yale maji, yakarudi juu ya Misri, yakarudi juu ya askari wa Farao na magari yake ya vita na farasi zake, wote wakakukutiwa mbali katika maji, hawakuonekana tena.
So that's who are tormenting you. According to what they're doing. How did they torment Moses? How they were baptized in the Red Sea. All of them in the new. All those Egyptians. And they overcome them. Or they were to come in the Red Sea. The Lord returned the water, and the water was upon the land, and the forces of Pharaoh, and all these chariots. All of them, they die in the Red Sea. They will never see it again.
Hao wanaokufuatilia mwanamke, hao wanaokufuatilia mwanamume, siku ya leo, kama jinsi ambavyo Bwana aliwakukutia wa Misri katika bahari ya Shamu, leo hao wanaoinuka juu yako wanakwenda kukukutiwa mali wakati wa ubatizo katika jina la Yesu Kristo.
All those who are following you, all those who are following and pursuing. Today, according to what the Lord has done, as putting the Egyptians in the Red Sea, they are going to become to you. They will be put in the water. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Ziamini nguvu za Mungu ambazo Bwana ameziachilia kwa ajili ya siku hii, kwa ajili yako.
Just believe the power of God. How He's releasing them for this day of today for you.
Huu sio wakati wa kufanya mambo kwa mazoea.
This is not a time to doing with as a customs, or maybe you've no.
Huenda ulifanya hivyo mwanzo kwa mazoea. Hapa sio kwa mazoea, kwa udhihirisho wa nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
But the revealing of the power of God and the power of the Holy Spirit in the name of Jesus.
Umeteswa sana na mapepo na nguvu za giza.
You have been tormented with demons.
Umekuwa ni mtu ambaye
You have been a person.
mambo yako hayaishi.
Your things, they don't end up.
Likitoka hili, likitoka lile, likija hili, likija hili.
It's starting from this, will come this. We'll start this, will come this.
Leo ingia ndani ya Kristo.
Today, get in in Jesus.
Leo ingia ndani ya Kristo.
Today, get in in Jesus.
Bwana atakufanya kiumbe kipya.
The Lord will make you a new creature.
Wewe ambaye ulikuja okoka kabisa, habari hizi ni njema sana kwa ajili yako.
So you who is not born again again,
Siku ya leo utakata shauri. Siku ya leo Bwana, mbingu itafunuka kwa ajili yako ikiwa utabatizwa.
you will speak the Lord's Prayer and becomes the new way.
Nianze na mtu namna ambaye bado hajakata shauri, lakini siku ya leo angependa kufanya hivyo kwa utukufu wa Mungu Baba.
I'm starting with those who haven't given their life to Jesus and those who want to give their Lord for the glory of the Lord.
Nyosha mkono niombe kwa ajili yako wewe ambaye leo unataka kuokoka na kubatizwa kabisa.
Viewers that are watching us from YouTube, from Facebook, you can now follow the Lord's Prayer as the bishop leading us.
Mungu akubariki. Hebu ambaye umenyosha mkono, pita hapa.
Raise up your hand.
Kuna kitu ambacho Bwana anafanya. Wewe ambaye umekuja hapa mbele, fuatisha maneno haya. Wewe ambaye uko hapa mbele, fuatisha sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu,
For those who are following us and those who are, they should follow
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
this.
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I've heard your word
nimelisikia neno lako, nimeliamini.
nimelisikia neno lako, nimeliamini.
and I've believed the word.
Iko nguvu
Iko nguvu
There is a power in the
katika ubatizo wako,
katika ubatizo wako,
baptism.
na mimi Yesu
I, Jesus,
na mimi Yesu
nataka siku ya leo
I myself,
nataka siku ya leo
nibatizwe,
I should be baptized.
nibatizwe, lakini
lakini kwanza
First,
kwanza nataka
nataka kuokoka.
I want to be saved.
kuokoka, maana
Maana umesema aaminie
I said, he that
umesema
na
believes
aaminie na
kubatizwa
and be baptized,
kubatizwa huyo
huyo ataokoka.
he shall be saved.
ataokoka.
Nami siku ya leo
And today I
Nami siku hii ya
nataka
myself,
leo
niyapokee hayo yote
I want to receive them all
nataka niyapokee hayo yote ili
ili niweze kuokolewa.
so that I'll be saved.
niweze kuokolewa.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Lord Jesus,
nisamehe
nisamehe
forgive me all
dhambi zangu zote
dhambi zangu zote
my iniquities, all those have been
nilizozitenda.
nilizozitenda.
Bwana Yesu,
separated.
Bwana Yesu,
Lord Jesus, sanctified me with
nitakase kwa damu yako
nitakase kwa damu yako
your blood that was shed
iliyomwagika msalabani,
iliyomwagika msalabani,
upon the cross, and
ukalifute jina langu
ukalifute jina langu
remove my name
kwenye kitabu cha hukumu,
kwenye kitabu cha hukumu,
in the book of life and write my
liandike jina langu
liandike jina
name
kwenye kitabu cha uzima.
langu kwenye kitabu cha uzima.
in the book of life.
Yesu ni rehemu,
Yesu nirehemu,
Lord Jesus, have mercy.
Yesu nisamehe,
Yesu nisamehe,
Lord Jesus, forgive me.
Yesu niokoe.
Lord Jesus, save me.
Yesu niokoe.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Lord Jesus, I will
ninakusihi
ninakusihi
beseech you
sawasawa na neno lako
sawasawa na
according to your word,
ambalo nimelisikia
neno lako ambalo nimelisikia
which I heard it
siku hii ya leo,
siku hii ya leo,
today.
ninahitaji
I am on need
ninahitaji kuwa
kuwa ndani yako Yesu,
to be in you,
ndani yako Yesu,
nisiwe nje,
Jesus, so that I will
nisiwe nje,
niwe ndani.
not be outside,
niwe ndani.
Maana umesema
so that it will be inside.
Maana umesema
You said, if he is
mtu akiwa ndani,
mtu akiwa
inside,
ndani yako
ndani yako
inside me, I become a
amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa
new thing.
ya kale yamepita,
kiumbe kipya, ya kale yamepita,
Look at the old things that passed away, and look
tazama
tazama
unto they becoming
yanakuwa mapya.
yanakuwa mapya.
new.
Nami siku hii ya leo
And today, Jesus,
Siku hii ya leo
ninahitaji Bwana Yesu
I'm on need of you, Jesus,
ninahitaji Bwana Yesu
nikuvae wewe
so that I will
nikuvae wewe
kwa njia ya ubatizo,
be with you or through baptism,
kwa njia ya ubatizo,
na yale ya kale
and all the old age
na yale ya kale
yaondoke,
it should be
yaondoke,
yote ya kale
removed.
yote ya kale
All the things of the old age, all which are
yanayonitumikisha na
yanayonitumikisha na
tormenting and tormenting
kunitesa,
kunitesa,
me.
iwe ni nguvu za giza,
There may be the power of
iwe ni nguvu za giza,
yawe ni
darkness,
yawe ni
magonjwa,
or there might be
magonjwa,
chochote kile,
disease, anything,
chochote kile, kwa sababu
kwa sababu uraia wangu leo
because of my citizen of today
uraia wangu leo
unabadilishwa,
is being transformed.
unabadilishwa, na kwa
na kwa sababu hiyo
And because of that,
sababu hiyo
ninaamini
I believe
ninaamini yote
yote yote
all
yote ambayo
ambayo hayakutoka kwako, yote
those who are not coming from you,
hayakutoka kwako, yote
yaliyopandwa na adui
all those who have been uprooted,
yaliyopandwa na
maishani mwangu
or the enemy in my life,
adui maishani mwangu leo
leo yanang'olewa, leo
today they should be removed.
yanang'olewa, leo
yanaharibiwa, leo
No, today they should be destroyed.
yanaharibiwa, leo
yanateketezwa, leo
No, they should be
yanateketezwa,
yanafikia mwisho
destroyed.
leo yanafikia
Or they become in the end.
katika jina lako
mwisho katika
In the name of
Yesu.
jina lako Yesu.
Jesus.
Maana imo nguvu,
Maana imo nguvu,
Because there is a power.
maana imo nguvu
Because there is a power
maana imo nguvu
katika ubatizo,
in baptism,
katika ubatizo, katika
katika kuzikwa na
in the death,
kuzikwa na
kufufuka
and be resurrected
kufufuka pamoja na wewe
pamoja na wewe Kristo, katika jina la Yesu.
together with you, Jesus. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Amen.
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 Ninaomba Baba, katika jina lako Yesu Kristo, uangalie watu hawa. Hichi ni kizazi kisichoamini, kizazi cha ukaidi. Lakini Bwana, wewe huo unajipatia mashahidi hata sasa. Nakusihi Mungu rehema, hawa wakawe mashahidi katika ulimwengu huu usiamini, wakawe mashahidi katika kizazi hichi kisichoamini. Bwana, mbingu ikafunuke leo kwa ajili yao, sauti ikasikiwe kutoka juu mbinguni, utu upya ukaingia ndani yao, ya kale yakapite, ya kale ya kila namna, kwamba watu walikuwa wanatumikishwa na nguvu za giza ya kale, leo iwe ni mwisho. Watu walikuwa wanatumikishwa na laana za namna mbalimbali, leo iwe ni mwisho. Ya kale yatapita leo, kwamba kulikuwa na pepo na nguvu za giza, kulikuwa na laana iliyokuwa inawatumikisha watu kwa sababu mbalimbali. Bwana, ya kale leo iwe ni mwisho. Ya kale, ya kale, ninyi mlio wa kale, ninyi mlio wa kale, mnaisikia sauti, mnalijua jambo hili, mnaujua ukweli huu, leo itakuwa ni mwisho wenu. Asante Bwana kwa sababu utajitwalia utukufu wewe katika jina lako Bwana Yesu, amen.